Karibu rafiki yangu.
Asante.
Jina lako
Mulu.
nani?
Mulu.
Mulu. Rafiki yangu Mulu, karibu katika muhadhara wa Kiislamu. Jisikie uko huru na unaruhusiwa kuuliza swali lolote la kile swali ambalo linahusiana na dini, aidha likiwa ndani ya mada ambayo leo tumetoa kuthibitisha kwamba Yesu si Mungu, au ukiwa na swali lingine pengine hilo hujajiandaa, basi ni muda mwafaka vile vile wewe kuuliza swali lako.
Sawa.
Uliza swali lako rafiki yangu.
Mwalimu, kabla sijauliza swali, nilitaka kujua nyinyi mnakuwa mnasema Isa ndiye Yesu na mnasema kwamba masinagogi ndio misikiti. Sasa nataka nitoe aya hizi zifuatazo. Je, nyinyi mna urafiki na Wayahudi hadi mushirikiane nao nyumba za ibada, au tumsikilize Yesu mwenyewe anasema nini kuhusu ambao ndo Mayahudi ambao ndo na masinagogi yao?
Sasa kabla hujauliza swali, unauliza swali unataka kuthibitisha, kwa sababu kuna mazingira ambayo unajenga ya kuweza kuuliza swali na kuna mazingira ambayo wewe unahitaji kuweza kutufundisha sisi, bimaana kwamba kututhibitishia.
Naam.
Na utakapokuwa umetoa andiko kwa kututhibitishia kwa tafsiri yako, basi utupe nafasi na sisi ya kuweza kukuhoji kutokana na kile ambacho umetuthibitishia ili tuweze kupata mwafaka. Sasa tujue unataka kututhibitishia, unataka kutukosoa au unataka kutuuliza swali?
Nataka kuwadhibitishia ili mjue kwamba Yesu hataki kabisa mambo ya masinagogi wala misikiti wala wa Mayahudi, hataki, bali yeye na Wakristo tu.
Aha. Aha. Aha, vizuri sana.
Ndio.
Maneno yako ni mazuri na vizuri zaidi katika hayo ukayathibitisha kwa maandiko.
3:9 Yohana Ufunuo.
Haya, sinagogi la shetani.
3:9 Ufunuo wa Yohana.
Ufunuo. Huyu anataka 3 mpaka 9 mpaka 11.
3:9 Ufunuo wa Yohana inasema
Na kokote sisi tushajua zamani.
sana. Tazama nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo. Tazama, nitawafanya waje kusujudu mbele ya miguu yako na kujua ya kuwa nimekupenda.
Mwalimu, andiko hilo limeshathibitisha kwamba masinagogi ni ya mashetani. Na sasa nataka nitoe andiko Yesu anazungumzia kuhusu kanisa.
Haya.
Yohana 22:16.
Yohana 22:16 inasema 22:16 Yohana inasema, Yohana 22:16 inasema,
16. Sasa wewe bwana, tokea sasa hizo inasema, kusema kwenyewe hatusikii, inasema tu, inasema.
si ndio?
Inasemaje sasa?
Kwa hujui 21, 25 ndio mwisho, wewe hujui?
Huyo kasema 22:16. Wewe soma hiyo 22:16 Yohana.
Ndio hiyo inasema.
Ayampe asome mwenyewe basi.
Bana, wewe soma hiyo Yohana 22:16, soma.
Yohana 22:16. Maana umempa kazi mwadhiri, inasema, inasema. Sasa wewe inabidi ndio uisemeshe sasa. Naomba kina mama hapo tutoke hapo, tuingie huku kwa upande wa kina mama wenzenu.
Basi mwalimu, naomba Kolosai 3:19.
Kwanza hiyo Yohana vipi?
Naam.
Hii Yohana 22:16 vipi?
Yaani nilivyoangalia kwenye Biblia yangu nyumbani nitakuwa nimekosea namba moja. Kwa hiyo naomba Kolosai 3:19.
Kwa hiyo unataka kutuambia kwamba Biblia yako na ya kwetu iko tofauti tofauti kidogo.
Yaani nilipokuwa nasoma nyumbani mimi itakuwa kuna namba moja nimeongeza au nimepunguza. Kwa hiyo naomba nisomee Kolosai 3:19.
Haya, tunakata hiyo.
Ile tunakata. Sasa nasoma Wakolosai 3:19 inasema, ninyi waume wapendeni wake zenu, msiwe na uchungu nao. Ninyi watoto watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Niendelee. Ninyi akina baba, Vibaya wewe, acha tu.
Hiyo nayo kagonga vile vile.
Ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa.
Wala tuwachokozi sisi.
Ninyi watumwa watiini hao ambao kwa mwili ni bwana zenu, Katika mambo yote, si kwa utumwa wa macho kama wajipendezao kwa wanadamu, bali kwa unyofu wa moyo mkimcha Bwana.
Haya, mpe microphone. Aha.
Mwalimu, aya hizi nimeona hazikwenda sawa kama nilivyokuwa nahitaji. Sasa naomba niende kwenye maswali moja kwa moja.
Subiri.
Naam.
Kuna Ufunuo 3:9 umeitoa kwamba tazama nakupa walio wa sinagogi la shetani.
Naam.
Ushaona?
Ndio.
Ukasema kwamba masinagogi yote ni ya mashetani. Ushaona? Sasa hatuwezi tukaacha hili.
Ndio. Ndio.
Inawezekana mwenzetu aya hukuielewa, ndio maana ukatoa judgment kwamba masinagogi yote ni ya mashetani. Kwanza nikupe mwalimu mfafanuliane kuhusu aya hiyo ili ututhibitishie kwamba ni kweli masinagogi ya shetani, alafu baadaye ndio tutaingia katika swali lako la msingi, Ustadhi Maulana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muba, mpe maiki ndugu yangu.
Baba. Anayo.
Amani ya Mungu iwe nawe.
Pamoja na wewe.
Umetoa Ufunuo 3:9, lakini kabla kutoa Ufunuo 3:9 ukasema kwamba Yesu hayapendi masinagogi ambayo ndio misikiti, sawa eh?
Ndio. Naam. Ndio. Naam.
Na ukasema Yesu yeye anadili na Wakristo, sawa eh?
Ndio.
Kwani
Naam.
sinagogi limeandikwa kwenye Biblia?
Ndio.
Sawa. Na Yesu alipendi sinagogi
Hapendi.
kwa sababu ni baya.
Ni ya mashetani ndio kasema mwenyewe.
Sawa. Kwa hiyo kitu kikiwa kina mashetani ni kibaya,
Ndio.
na kitu kama kina mashetani kwa sababu ni kibaya, yule ambaye atakayekuwa ameingia katika kitu kibaya ambako kuna mashetani, na yeye atakuwa anahusika?
Hapana.
Ahusiki eh?
Ndio.
Sawa kabisa. Ubaya wake ni nini?
Ubaya wa nini?
Ubaya wa ile nyumba ambayo ina mashetani, ubaya wake ni nini?
Yaani anaenda kuabudia kule ndiye anahusika na mashetani.
Ah, sawa. Basi nishakuelewa.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe kama mtu anakwenda kuabudu nyumba ambayo ina mashetani, na yeye anahusika. Sawa eh? Sawa.
Hapana. Ngoja kwanza. Yaani nakwambia mwalimu, unajua mimi nishajua tatizo lako. Yaani wewe unataka ukanitolee haya Yesu kaingia kwenye sinagogi.
Mimi kwani aya hiyo ninayo? Mimi hiyo aya sina, kwa sababu wewe mwenyewe umesema, au sio bwana? Umekanusha. Kwa hiyo mimi nataka nijue ili nijue kwamba hizo nyumba ulizozitaja hazifai ili mimi nisiende. Tena wewe ni mzuri kwa sababu unatufahamisha nyumba hizi hazifai kwenda. Ni mtu mzuri, zina mashetani na sio Waislamu tunaogopa mashetani. Kwa hiyo unatufundisha kitu ambacho ni kizuri, kwa hiyo lazima tukusikilize na tufate. Kwa hiyo unataka kuniambia masinagogi kwa mujibu ulivyoelewa mabaya kwa sababu kuna mashetani, sawa?
Ndio.
Je, kama watu wataenda katika masinagogi watapatia, watakosea?
Watakosea.
Na kama watakuwa wamekosea, wamemkosea nani?
Mungu.
Kwa hiyo yeyote akigundulika ameingia kwenye sinagogi atakuwa amemkosea nani?
Hapana. Sikiliza mwalimu.
Hapana.
Inategemea kaingia kufanya nini.
Haya, sawa, subiri.
Ndio.
Huyu ili aonekane ana makosa, hebu jumlisha wewe sasa. Yoyote atakayekuwa ameingia inategemea awe ameenda kufanyaje.
Ambaye ameingia kwa ajili ya kwenda kuambia watu kwamba hacheni huku hakufai, wala nyinyi hamwabudu Mungu, tokeni nendeni kwenye makanisa. Mtu huyo kule ndani anaenda kuwaokoa, aliya kwamba sio kwamba anaenda kuabudu, bali anaenda kuwahubiria habari njema.
Sasa subiri.
Ndio.
Kwa hiyo kumbe katika ile nyumba kuingia haina tatizo na wala haina ubaya, isipokuwa ukawafundisha waliokuwa mle ndani, au sio eh?
Ndio.
Kwa mfano kama wewe unaweza ukaja ukaingia msikitini na ukawafahamisha watu. Kwa hiyo nyumba ya msikiti si mbaya, au sio eh?
Sinagogi ni ya shetani. Sasa ukisema sio mbaya utakuwa unakosea.
Sinagogi. Sasa subiri sasa.
Ndio.
Subiri sasa. Mimi nataka unifahamishe kitu kimoja ili tuingie katika ile aya yako uliyokuwa umetoa.
Ndio. Naam.
Yesu si unamjua?
Namjua.
Alikuwa ni mwalimu, si ndio?
Ndio.
Yesu aliwahi kufanya ibada?
Hakuwahi.
Hakuwahi kufanya ibada eh?
Ndio.
Sawa, ila alikuwa anafanyaje?
Anafundisha.
Anafundisha, eh?
Ndio.
Sawa kabisa. Nikikuonesha aya Yesu alikuwa anafanya ibada katika hilo sinagogi, itakuwaje? Tuwekeane mkataba mapema.
Kumbuka kwamba Yesu atakuwa ameingia kwenye sinagogi kutokana na kulikuwa kuna makanisa wakati huo, na ndio alikuwa anaanza kuandaa makanisa.
Sawa. Kama wakati huo kulikuwa hakuna makanisa, alikuwa anaandaa makanisa. Wakati makanisa hakuna, nikikuonesha aya sasa, makanisa hakuna, lakini anaingia anafanya ibada, itakuwaje?
Anaingia anafanya ibada, yani kama shehe au maimamu
So kama yule imamu na shehe vile vile, itakuwaje?
anafanya ibada au anahubiri?
Yaani kuhubiri kwenyewe ni ibada.
Hapana.
Asubiri kidogo. Aya hiyo tunaacha, sio kuhubiri. Kitendo cha kuingia mle na kufanya ibada amefanya. Wewe nifungulie tu mlango nikuoneshe mimi. Ila je, tukiona anafanya ibada, je, itakuwaje?
Yaani mimi nataka uniletee andiko. Yesu anasema mimi ni Muislamu na anafundisha watu Allahu Akbar.
Huko hatuja kwenda. Hapa sisi hatujazungumzia Uislamu. Hapa ishu yetu masinagogi. Hiyo ishu ya Uislamu, subiri kidogo.
Sinagogi sema msikiti. Naam.
Hiyo ishu ya Uislamu ni nyingine. Tunachozungumzia sinagogi. Wewe umesema Yesu hana mpango na sinagogi wala msikiti. Umeelewa? Yesu ana mpango na Wakristo. Wewe ulitaja msikiti, ulitaja sinagogi na ukataja kanisa na Wakristo, Waislamu kuwataja. Kwa hiyo umekusudia nyumba. Kwa hiyo kwanza lazima tujenge, yani tuzungumzie kile ulichokuwa umekikusudia, baadaye tutaangalia Wakristo. Sasa mimi nataka sasa kitu kimoja na kuonesha kitu kimoja, alafu wewe unisaidie sasa.
Naam.
Umenielewa sijui eh?
Ngoja, sinagogi kwani linakuhusu nini wewe? Unakumbuka linakuhusu nini?
Mimi sinagogi halinihusu kitu isipokuwa nahusika nalo kwa sababu nimeliona katika kitabu cha Mungu. Sasa nikifuata kitu hicho nitakuwa vibaya.
Aha. Kwa hiyo alikuhusu kabisa, sio?
Linanihusu kwa sababu lipo kwenye kitabu cha Mungu na mimi mtu wa Mungu nahitaji kupata uzima milele wa Mungu. Wewe unasemaje?
Basi nitolea andiko kwenye Qurani linasema sinagogi ni msikiti.
Subiri kidogo.
Naam.
Kwani wewe ulivyokuja hapa si ni Mkristo?
Ndio.
Sawa eh? Nimekuuliza mwanzo kabisa sinagogi limetajwa kwenye kitabu gani? Ulisemaje?
Sinagogi imetajwa msikiti ndani ya Biblia, sio Qurani.
Subiri. Sasa kama imetajwa ndani ya Biblia, hatuwezi tukatafuta sehemu ambayo haijatajwa isipokuwa tunatafuta sehemu iliyotajwa. Na Yesu alivyokuja, wewe umesema kwamba yeye na masinagogi tofauti. Ikiwa sinagogi limetajwa kwenye Biblia, sasa lazima tulizungumzie hapo. Kwa sababu gani? Ni sawasawa na mtu anaumwa kidonda. Kama anaumwa kidonda akikutana na dokta, lazima amwandikie dawa inahusiana na kidonda. Kwa hiyo kama dawa ya kupaka lazima apake kwenye kidonda, hawezi akapaka katika ngozi. Tukiuliza kwamba hiki kidonda kipo katika mguu huo mmoja, tuonekana unachekesha. Kwa hiyo lazima turudi pale pale tuangalie. Mpe huyo Luka 4:16 moja kwa moja.
Luka 4:16 inasema, basi Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Mpe kwanza.
Anaye.
Andiko umelisikia?
Yaani mwalimu, andiko hili ndio linalowapotezaga kila siku.
Sikiliza kwanza basi.
Naam.
Subiri kwanza. Unajua hivi, hapo kwanza tushindani maneno.
Ndio. Hapa.
Hapa tunaelimishana.
Tunaelewa.
Kama andiko hili ndio linatupoteza kila siku, leo ndio itakuwa siku yetu ya mwisho kupotea. Wewe leo utatuongoza. Kwa hiyo utakuwa umefanya jambo zuri tu. Sasa mimi nauliza hivi, andiko umelisikia?
Ndio. Ndio.
Umelisikia eh? Tunaambiwa kwamba Yesu akarudi Nazareti huko alikolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika nini?
Ndio. Katika sinagogi
Sabato ni siku ya kumwabudu nani?
Mungu.
Kwa hiyo Sabato ni siku ya.
Mungu.
Kwa hiyo Yesu katika maisha yake alichagua siku moja au miongoni mwa masiku ya ibada akawa na mwabudu nani?
Yaani alichofanya, alichoingia kwenye msikiti, ningetaka kujua alienda kufanya nini na mwisho wake ilikuwa vipi.
Asubiri kwanza. Kabla kuingia kufanya nini? Tunaona kwamba andiko linasema kwamba siku ya nini?
Ya Sabato.
Sawa eh?
Ndio.
Aliingia kwenye nini?
Kwenye sinagogi
Hii Sabato ni siku ya nini?
ya kumwomba Mungu.
Kwa hiyo Yesu aliingia katika nyumba hiyo ni siku ya ibada au kinyume na siku ya ibada kwa mujibu wa andiko?
Ilikuwa ni siku ya ibada.
Nani anaoingia kwenye ibada?
Yesu.
Ala, ile ibada ya Yesu ilikuwa kwenye nyumba gani?
Akwenda kufanya ibada.
Asa nasema hivi, kama hajakwenda, tunaona kwamba Yesu hiyo siku ya ibada anaingia kwenye nyumba gani?
Sinagogi
Ndio desturi ya nani?
ndio desturi yake.
Kwa hiyo Yesu siku ya ibada alikuwa anaingia
Ndio.
kwenye nyumba gani?
Sinagogi.
Kwa hiyo sinagogi ni nyumba ya nini?
Hapana.
Hapana, 17:17 Matendo. Hapana.
17:17 Matendo ya Mitume inasema,
Maana hilo moja hilo tayari shaingia hiyo.
hii imeingia kabisa tena sehemu yake sawa sawa. Inasema basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu.
Ndio. Mpe maiki. Kwa hiyo nimekuuliza kwa swali ukasema hapana. Sasa twende kwa mujibu wa maandiko. Wewe usiongeze wala mimi, usipunguze na mimi sipunguze. Tunaambiwa katika sinagogi aliojiana na nani?
Yaani hujajua lengo langu mwalimu. Yaani lengo langu nataka kujua ni kwa nini Waislamu mnaingilia Wayahudi kwenye Biblia.
Subiri kwanza.
Yaani Wayahudi nyinyi mnataka kuwafanya ni wa kwenu.
Sallallahu ala Muhammad. Hebu subiri kwanza kijana Mungu. Sisi hatuwaingilii Mayahudi. Unatumia lugha gani? Tuwaingilie Mayahudi kinamna gani? Kila mtu ana mke wake, atakuwa anaingilia mke wake. Hatuna kawaida ya kuingilia Mayahudi. Tafadhali kijana, wewe unatumia lugha yenye kueleweka na watu wengi. Msikilize mhadhiri anachozungumza. Wewe umekuja umesema kwamba katika sinagogi, sinagogi ni nyumba ya shetani, haifai kuingia. Mhadhiri akakuthibitishia kwamba hata Yesu naye ambaye ni siku ya Sabato, ambayo ni siku ya ibada, alikuwa akiingia katika sinagogi. Amekutolea Matendo 17:17. Matendo 17:17 inasema, na katika siku ya Sabato akaingia, inazungumza kwamba akahojiana na Mayahudi katika sinagogi, akahojiana na Mayahudi na waliomcha Mungu. Swali muhadhiri anakuuliza, msikilize kwa makini. Wewe umetoa aya inazungumza kwamba sinagogi ni la shetani, lakini tukaona Yesu kaingia katika sinagogi pia, tena siku ya Sabato, siku ya ibada. Anakutolea Matendo 17:17. Sikiliza inavyosomwa na sikiliza swali kwa makini. Unajibu swali, kama utakuwa baadaye una masuala mengine unakuja unamwambia hapana, japokuwa nimejibu hivyo lakini umenilazimisha. Swala langu la msingi lilikuwa ni pahala kadhaa, watu watakuwa wanaelewa. Rudia tena andiko 17:17 Matendo, mhadhiri muulize swali ajibu.
Basi katika sinagogi akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu.
Mpe maiki. Sinagogi tunaona kwamba ilikuwa ni nyumba ya ibada kwa mujibu wa maandiko na Yesu akaingia.
Ndio.
Nikakuuliza, je, kwa hiyo sinagogi itakuwa ni nyumba ya nini? Ukasema hapana. Sasa mimi nimekuonesha andiko lingine kwa kuweza kutusaidia. Tunaambiwa katika sinagogi kuna makundi mangapi kwa mujibu wa aya?
Sinagogi ni nyumba ya Mayahudi
Tunaambiwa humo hiyo nyumba ya Mayahudi ya kwako inasema hivi, katika sinagogi aliyojiana na Wayahudi na nani?
na wacha Mungu.
Kwa hiyo wacha Mungu wanamwabudu nani?
Mungu.
Sawa kabisa. Kama wacha Mungu wanamwabudu Mungu, tumeona katika nyumba gani?
Sinagogi.
Kwa hiyo sinagogi ni nyumba kumwabudu nani?
Mungu.
Unaona sasa hiyo? Arudisha sasa. Hayo ndio utakiwa ujibu toka mwanzo. Sasa umezunguka, sasa hapo umejibu. Kwa hiyo sinagogi kwa mujibu kwanza wa kujibu umejibu vizuri, ni nyumba ya kumwabudu Mungu. Umejibu vizuri sana. Kwa hiyo sasa wewe kama ni Mkristo, kwa kuwa Yesu alishaingia katika sinagogi na kuthibitisha kabisa kwamba hiyo ndiyo nyumba ya kumwabudu Mungu, Yesu alivyoingia akukosea. Yesu alishaona manabii wa nyuma walikuwa wanaingia. 15:21 Matendo. 21 Matendo.
15:21 Matendo ya Mitume inasema, kwa maana tangu zamani za kale Musa na watu wake wahubirio mambo yake, katika kila mji usomwa kila Sabato katika masinagogi.
Mpe maiki.
Anaye
Yesu hajakuja, tunaona Musa aliyomtabiri Yesu, tunaona yeye na yeye alikuwa anaendesha mambo yake ya kusomwa Sabato ambayo ndiyo amri ya Mungu. Katika nyumba gani?
Sinagogi.
Kwa hiyo kabla hata Yesu hajakuja, Musa na watu wake walikuwa kwenye nyumba gani?
Masinagogi.
Na tumeona kwamba ile siku ya Sabato ni siku ya kumwabudu nani?
Mungu.
Kwa hiyo Musa alikuwa anamwabudu Mungu kwa kutumia nyumba gani?
Sinagogi.
Ambayo Kiswahili Biblia inasema ni nini?
Msikiti.
Unaona maneno, sema bismi.
Sasa haya, nimesha kujibu. Mimi naomba unipe nafasi sasa. Nataka sasa unipe nafasi.
Hapo kwanza tumeelewana?
Mwalimu kasema nikusikilize na kisha unisikilize mimi.
Haya.
Sasa mimi nataka kujua nyinyi kwamba mnavyosema labda sinagogi ndio lililozungumziwa kwenye Biblia.
Swali nataka na mimi nitolee kwenye Qur'ani linasema vile vile kwamba sinagogi ni msikiti wa Waislamu, kwa sababu Biblia imesema sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Sasa subiri kidogo kufahamisha kitu kimoja, kwamba ndani ya Qur'ani hakuna neno sinagogi, kwa sababu sinagogi sio Kiarabu. Qur'ani imeteremka katika lugha ya Kiarabu, hivyo neno lenyewe sinagogi si Kiarabu, hivyo huwezi ukapata.
Kwa hiyo naomba sasa hivi msiite tena sinagogi lililoko kwenye Biblia, msilifananishe na sinagogi la sasa hivi ambalo sio la Wayahudi.
Sasa tufanye hivi, ili sasa tusiseme kwamba sinagogi si msikiti.
Na
Kazi hiyo binafsi ufanye wewe, na pia vile vile upeleke kwa viongozi. Unao uwezo wa kufuta katika Biblia kwamba sinagogi ni msikiti. Uwezo huo wa kufuta unao, ili tusisome.
hapana,
Kwa hiyo tabakia kwamba sinagogi ni nini?
ni msikiti ya Wayahudi.
Unaona maneno haya, na Yesu aliingia kwenye nini?
Misikiti ya Wayahudi.
Na wewe unamfuata nani?
Yesu.
Kwa hiyo unatakiwa uingie wapi?
Hapana.
Hapana.
Yesu aliniambia niende kanisani.
Salamu alaikum.
Hebu subiri Mulu.
Naam.
Mimi nadhani muadhiri kakuwekea wazi kabisa.
Ndio. Sawa.
Labda nikupe advantage moja tu baada ya kuwa tumemaliza kote huko.
Ndio.
Kikubwa ambacho mimi nimeona katika kusimamia kwako
Ndio.
hukuielewa tu.
Naam.
Ufunuo 3:11 inazungumzia nini? Ufunuo 3:9 ilikuwa inazungumzia nini? Hicho ndio kilichokupa jazba. Mpe microphone. Tumfafanulie tu hiyo aya, baadaye swali limekwisha.
Aha, tusome 3:9 Ufunuo. Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani, wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Aha. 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 Bali aha. Mpe microphone.
Ana.
Mulu, andiko linasema tazama nakupa wa sinagogi la nini?
Naam. La shetani.
Wasemao ni Mayahudi hali si.
Wayahudi.
Kwa hiyo mtu ambaye anayesema kwamba yeye ni Myahudi hali ya kuwa si Myahudi, huyo ni nani?
Ni shetani.
Rudia tena hapo, kuwa makini.
Tazama, nakupa walio wa sinagogi la Shetani,
Aha. Ndio. Nakupa walio wa sinagogi la shetani. Aha.
wasemao kwamba ni Wayahudi, nao sio, bali wasema uongo.
Ndio. Aha. Bali ndio. Mpe microphone.
Anaye.
Mulu, andiko linasema tazama nakupa walio wa sinagogi la nini?
Naam. Ndio. La shetani.
Wasemao kwamba ni nani?
Ni Wayahudi.
Hali si hao ndio nani?
Si Wayahudi. Waongo.
Kwa hiyo ukimwona mtu anasema kwamba ni Myahudi hali ya kuwa si Myahudi, huyo ndio sinagogi la
Shetani.
Ukimwona mtu sasa anasema kwamba mimi ni Myahudi hali ya kuwa si Myahudi, huyo ndio sinagogi la nani?
Naam. La shetani.
Mpe mikrofoni sasa nikuonyeshe mfano wake. 6:4 Yohana.
Katika kitabu cha Yohana 6:4 nasema
Aha.
6:4 Yohana Mtakatifu inasema, na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Aha. Aha. Mpe mikrofoni.
Anayo.
Rafiki yangu Mulu, andiko linasema Pasaka ni sikukuu ya nini?
Naam. Ya Wayahudi.
Kwa hiyo hii ni sikukuu kwa ajili ya nani?
Wayahudi.
Ukimwona mtu ambaye si Myahudi akawa anasherehekea Pasaka, huyo anakuwa sinagogi la?
Hapana.
Hapana. Haya, mpe microphone. Sasa hapo ndio wewe ulikuwa hujaelewa hilo andiko. Andiko lilikuwa halikusudii sinagogi kwa maana ya sinagogi jengo. Ilichokuwa inakusudia sinagogi, kuna sinagogi jengo na kuna sinagogi la shetani, wale wenye kujifanya kwamba ni Mayahudi hali ya kuwa si Mayahudi, hao ndio masinagogi ya shetani. Kwa hiyo kuna sinagogi kwa maana ya jengo ambalo Yesu kaingia ndani yake, na kuna sinagogi watu wanaojitia uraia kwamba wao ni Mayahudi hali ya kuwa si Mayahudi, hao ndio sinagogi ya shetani. Kwa hiyo haina uhusiano baina ya sinagogi jengo na sinagogi watu. Kwa hiyo hii Ufunuo 3:9 inazungumzia watu, ile ya Luka 4:16 inazungumzia sinagogi jengo. Mpe microphone.
Anayo.
Una swali lingine Mulu?
Nalo naomba nitasomewa aya 5 kwanza ambazo zitajenga swali ambalo litajibiwa kwa aya moja moja.
Haya, uliza.
Qur'ani. Qur'ani ni sasa. Qur'ani.
Kwa hiyo sio Qur'an ni nini?
Nini Qur'ani?
Afanyaje hiyo kidogo, afadhali potelea mbali hivyo hivyo. Haya, 53
16 mpaka 21 anasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
16 21.
Kilipoufunika mkunazi huo, kilichoufunika katika mambo ya kiajabu ya kimbinguni, jicho alikuhangaika wala alikuruka mpaka uliowekewa. Kwa yakini aliona Nabii Muhammad mambo makubwa kabisa katika alama ya kudura za Mola wake. Je, mmewaona Lata na Uza na Manata mungu wenu mwingine watatu kuwa ndio waungu hao badala ya Mwenyezi Mungu? Je, ninyi mna watoto wa kiume na yeye anao wa kike?
Hatari 78:14 Qur'ani
Kwa hiyo tunaunganisha maswali matano kwa wakati mmoja.
5. Yaani tunasoma aya 5 na kisha itafafanuliwa aya moja moja zina maana gani.
Aha. Sasa tuanze hii, unaijengea hoja alafu tunauliza, sababu utakapotoa aya tano yatakuwa ni maswali matano.
Naam.
Ushaona? Umetoa hiyo, unajenga hoja yako, au kama unasema hii naiongezea na aya fulani, alafu swali linakuwa ni moja, hiyo inakuwa ni sawa sawa. Lakini ukitoa aya tano zikiwa tofauti tofauti, utakuwa wewe umetupa kazi nyepesi, kwa sababu maswali yako yote matano tutakuwa tayari tushayajua. Kwa kitendo cha kuyajua maswali yako, ina maana akijibu mwadhiri wa kwanza umewepesishia wengine wote, watakuwa wanasoma hapo hapo, anajua hii kumbe inaanzia hapa, lakini chomeka kitu hapo hapo, tunampa muhadhiri pale aumize kichwa. Kwa hiyo naomba hii ujenge hoja yako kwanza, swali lako nini katika hilo, tunajibu, alafu unauliza lingine tunajibu, unauliza lingine tunajibu. Katika aya zako zote tano tutakuwa tumejenga maswali matano.
Sawa, swali langu lilikuwa ni ile hapo kwamba inakuwa vipi inakuwa miungu mitatu alia kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe hapo hayupo.
Aha. Aha.
Ndio.
Naona ndugu yetu alivyouliza swali, kasoma Qur'ani sura ya 53 aya ya 16, kilichofunika mkunazi hicho ndicho kilichofunika. Alafu baadaye Mungu anauliza, je, mmewaona Lata, Uzza na Manata waungu wenu wengine watatu? Kwa hiyo Lata, Uzza na Manata kwa ndugu yetu, kwa alivyoelewa katika kuisoma Qur'ani, ameona kwamba huyu Allah kumbe kuna miungu mingine ya ziada. Kwa hiyo hata sisi Waislamu vile vile tuna utatu mtakatifu, japokuwa tunajifuata tunaukwepa kwepa tu. Sasa ndugu yetu hajaelewa Lata, Uzza na Manata ni nani na aya ilikuwa inakusudia nini. Inshallah swali hili atakujibu Ustadhi Mkumba. Unaniangalia nini? Kajibu swali hilo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madega, mpe maiki.
Gwata anayo
Amani ya Bwana iwe pamoja naye.
Pamoja na wewe.
Amen. Umetoa Qur'ani sura ya 53 aya ya 16.
Ndio. Ndio.
Qur'ani imejieleza vizuri, lakini tatizo kubwa wewe uliyeisoma umeshindwa kuielewa.
Naam.
Na nafikiri kama ungeielewa wala usingekuja kutuuliza swali hilo sie. Maana haya imejitosheleza na wala haina tatizo, lakini tatizo ni uelewa.
Ndio.
Mpe irudie tena.
53 16 21 Qur'ani inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Kilichoufunika mkunazi huo, kilichoufunika katika mambo ya kiajabu ya kimbinguni, jicho alikuhangaika wala halikuruka mpaka uliowekewa.
Ndio.
Kwa yakini aliona Nabii Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
mambo makubwa kabisa katika alama, yani kudura za Mola wake. Je, mmewaona Lata na Uza na Manata waungu wenu, Mungu wenu mwingine watatu kuwa ndio waungu hao badala ya Mwenyezi Mungu?
Ndio.
Je, ninyi mna watoto wa kiume na yeye ana watoto wa kike?
Aya, mpe mic. Umeisikia vizuri Qur'ani ilivyosema?
Ndio.
Mungu anasema kilichofunika mkunazi. Haya ni baadhi ya mambo ambayo Nabii Muhammad aliyaona katika mambo ya kiajabu aliyaona mbinguni. Sawa sawa, eh?
Sawa.
Kisha linakuja swali, je, umewaona Lata, Uza na Manata, Mungu wenu mwingine wa kike?
Watatu, sio wa kike, watatu.
Watatu, eh?
Ndio.
Huwa mmewafanya hao ndiyo miungu badala ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hiyo kuna wale miungu mitatu, alafu kuna nani?
Kuna Mungu.
Kuna Mwenyezi Mungu. Yaani unaposema Mungu na Mwenyezi Mungu vitu viwili tofauti. Mungu inawezekana akawa hata jiwe, mti, ndege, panya, anaweza kuwa Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu tunakusudia muumbaji aliyeumba kinachoonekana na kisichoonekana. Kwa Mwenyezi Mungu anasema mmemuona Lata, Uza na Manata, Mungu wenu mwingine watatu, mkawafanya hao ndio miungu, mkamwacha nani?
Mungu wa kweli.
Mwenyezi Mungu wa kweli. Sawa sawa, eh?
Ndio.
Wanaoambiwa hapa ni kina nani?
Nyie labda.
Unaposema labda maana yake una uhakika.
Ndio maana nikauliza. Ningekuwa na uhakika nisingeuliza.
Vizuri. Kwa maana hiyo una uhakika.
Sina uhakika.
Una uhakika.
Ndio.
Wanaokusudiwa hapo si kwamba Waislamu ndo wanaambiwa hao ni miungu yenu, la, kwa sababu huyo Lata, Uza na Manata ni vijimungu ambavyo watu walioukataa Uislamu na kumkataa Mungu wa kweli wakajitengenezea vijimungu hivyo na akawa wanaviabudu badala ya Mwenyezi Mungu wa kweli. Sasa Mungu anawaambia, mmemuona Lata, Uza na Manata, Mungu wenu watatu mliowafanya hao kuwa miungu badala ya Mwenyezi Mungu. Kwa wale ambao waliomwacha Mwenyezi Mungu wa kweli wakawafuata vijimungu hivyo, maana Lata, Uza na Manata ni masanamu. Sio hiyo vizuri, eh?
Nimeelewa.
Kwa hao si miungu ya kweli, na hiyo aya yenyewe inajielezea. Hebu mpe amalize.
Anasema, je, ninyi mna watoto wa kiume na yeye nao wa kike?
Mungu anauliza, ina maana mmeweka mgao kwamba nyinyi mna watoto wa kiume na yeye Mungu ana watoto wa kike? Aha.
Huo ni mgawanyo wa dhulma.
Mungu anasema huo ni mgawanyo wa dhulma, yani kupanga Mungu ana watoto wa kike na hao vijimungu vyenu vya sanamu vina watoto wa kiume. Ni mgawanyo wa dhulma huo. Aha.
Basi mnamdhulumu Mungu.
Basi mnamdhulumu Mungu, eh?
Hayakuwa haya majina ya Lata mungu mwanamke anaye,
Ndiyo. Mpe maiki kwanza. Mwenyezi Mungu anafafanua, anasema hayakuwa haya majina ya Lata, yani Mungu mwanamke, sawa sawa, eh?
Sawa.
Mrudishie.
Al-Uzza mungu mwanamke mwenye enzi,
Mpe. Na Uza ni Mungu mwanamke mwenye nini?
Enzi.
Mrudishie.
Manata mungu mwanamke anayeneemesha.
Na Manata ambaye mpe. Na Manata pia ni Mungu mwanamke mwenye sifa gani?
Kuneemesha.
Kwa hiyo hao wote watatu waliwapa uungu na sifa zao, sawa sawa.
Sawa.
Mrudishie.
Ila ni majina tu mliowapa ninyi na baba zenu.
Mpe. Hiyo Lata, Uza na Manata ni majina tu mliowapa nyie na kina nani?
Baba zenu
Hao nyie ni wale waliomkataa Mungu wa kweli na kufuata Mungu ya nani?
ya uongo.
Mpe amalize.
Masanamu hayo wala hawana lao jambo.
Mpe. Kumbe wale Uza, Lata na Manata ni kina nani?
Sanamu.
Ni masanamu. Kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu ni kina nani wanaabudu masanamu?
Sijui.
Hujui, huwezi jua. Labda nikuulize kitu.
Naam.
Unamjua Bikira Maria?
Mama wa Mungu.
Mama wa Mungu huyo. Unaposoma ibada hiyo mbele yako kunakuwa na nini? Ukisoma hiyo sala ya Maria.
Yaani kanisani inakuwa ni ukumbusho, sio kwamba tunawaabudia, ni ukumbusho.
Vizuri, vizuri. Wakati unafanya huo ukumbusho mbele yako kuna nini?
Bikira Maria.
Bikira mwenyewe au sanamu lenye mfano wake?
Picha.
Picha. Picha. Kwa hiyo picha ya Bikira Maria inaitwaje?
Ukumbusho.
Lakini lenyewe linaitwaje?
Sanamu.
Ni sanamu. Kwa unasimama mbele ya sanamu unamkumbuka Bikira Maria, sawa?
Ndio.
Na Mungu anasema huyu Bikira Maria ni mwanamume mwanamke?
Mwanamke
Mwanamke. Na Mungu anasema majina ya Lata, Uza na Manata ni vijimungu vya kiume vya kike.
wa kike.
Na Mungu anasema hao ni majina waliowapa baba zao wanaoabudu, sawa?
Sawa.
Kwa kuwa nyie mnafanya ukumbusho kwenye Bikira Maria, maana nyie ndio wenye vijimungu hivyo, sawa sawa?
Hapana.
Kwa nini wewe hapana kati Waislamu hatuna?
Ukumbusho. Unafahamu maana ukumbusho?
Nini maana yake?
Ukumbusho yaani ni kwamba watakaopita katika kanisa hilo, mimi nitazeeka, babangu atazeeka.
Nini maana yake?
Wakati tukiwa hatupo, wale wadogo zetu, watoto wetu ndio watakaokuwa wanajua kumbe kunaye Bikira Maria.
Kwa hiyo kukumbuka, maana kukumbuka ni nini?
Kukumbuka maana yake ni baina ya mambo yaliyopita na mambo ambayo yanaendelea kupita kwa wakati wake.
Ja, vizuri. Je, ikiwa kukumbuka maana yake ni kukumbuka jambo lililopita zamani, watu wa zamani walikuwa wanaweka Bikira Maria mbele kisha wakasema salamu Maria mama wa Mungu?
Aliye juu
Walikuwa wanasema hivyo?
ndio
Una ushahidi wa andiko? Ili ionekane nyie mnakumbuka Maria mwenyewe hayupo, mmeweka mfano wa sura yake.
Bikira Maria akapewa nafasi hiyo.
Ndio nataka ushahidi wa andiko.
Sio shahidi wa andiko. Haina maana kwamba sisi kanisani hatuna mapokeo.
Ila
Tunao liturujia ambayo imemchukua Mama Bikira Maria ikampa nafasi kwamba kuna watu wengine kama Wasabato hawamtaki Bikira Maria, yani hawajamkubali.
vizuri.
Lakini katika kanisa Katoliki tumemkubali kwa kuwa tunamjua ni mama wa Mungu.
Sawa. Nyinyi mmemkubali Bikira Maria, sawa?
Ndio.
Na ndiyo maana leo katika ukumbusho wake mwenyewe hayupo, mkaamua kuweka sanamu lake, sawa?
Ndio.
Ili kukumbuka wakati alipowepo, walikuwa waliokuwa naye wanafanya ibada hiyo ambayo nyie leo mnaikumbuka, sawa sawa?
Ambao walikuwa wanafanya naye ibada kabisa. Sio, yani sisi ni sanamu, lakini wao walikuwa wanafanya naye ibada kabisa live.
Ndio maana nikakuuliza sasa, kwa kuwa wao walifanya ibada live, nyie leo mnaweka sanamu, maana yake mnaliabudu nini?
Naam. Ndio. Tunakumbuka
Mnakumbuka nini?
Bikira Maria.
Je, wale wa zamani walikuwa wanamwabudu Bikira Maria?
Ndio.
Walikuwa wanamwabudu?
Ndio.
Andiko gani?
Ndio maana nikakwambia tunao liturujia ambayo imempokea Bikira Maria.
Liturujia ni nini?
Naam.
Liturujia ni nini?
Ni kitabu kilichopokea, ni mapokeo
Mapokeo ya nani?
ya Baba Mtakatifu.
Ala, sasa Baba Mtakatifu na Mungu nani zaidi?
Mungu.
Baba Mtakatifu na Yesu nani zaidi?
Mungu.
Baba Mtakatifu na Biblia nani zaidi?
Biblia.
Aya gani Biblia inasema Mariam Bikira alikuwa akiabudiwa? Ili nyinyi leo mfano wake mwenyewe hayupo, muweke sanamu lake.
Yaani sisi kwenye Biblia tunao nafasi hiyo kwamba alipotumiwa ujumbe wenyewe alisema salamu. Yaani ni kwamba alisalimiwa, yaani alisalimiwa na kitu chenye nafasi sana kama malaika wa Mungu. Akamwambia salamu iko juu yako, umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Vizuri, maneno yale aliambiwa na nani?
Na malaika
Malaika alimwambia Mariam salamu kwa sababu umebarikiwa kuliko.
wanawake wote.
Nyinyi leo mnafanya hivi au mmeongeza maneno?
Tumefanya hivyo, hatujaongeza.
Hamjaongeza maneno? Na hebu sema mnasemaga vipi ili ionekane hamjaongeza.
Sisi tunafanya salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe.
Ehe. Ehe. Umeruka neno.
Hapana, hapana.
Umeruka neno. Aya, endelea.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Ehe. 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 Endelea.
Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi ni wakosefu, sasa na saa ya kufa.
Ehe. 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 Aya, tulia hapo hapo. Iyo Maria mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu sasa na saa ya kufa kwetu.
Na ndio.
Ndivyo malaika alivyosema.
Hapana, hayo ni mapokeo kwenye liturujia.
Wewe umeyapata wapi? Ndo nikakuuliza hiyo intelojia, umesema neno ya Baba Mtakatifu. Baba Mtakatifu na Biblia na malaika na Yesu, kipi kifuatwe?
Yesu.
Afuatwe?
Yesu.
Afuatwe?
Yesu.
Aya gani sasa ndani ya Biblia Yesu anafundisha malaika au nyinyi wanadamu mumfanye Mariamu kuwa ni mama wa Mungu na wakosenyie dhambi zenu?
Biblia ipo, sema sisi hatuna aya hizo.
Mpe huyo mabega.
Inayo.
Bwana
14:24 Yohana. Yeye hana hiyo.
ana hiyo 14:24 Yohana inasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 14:24 Yohana inasema, mtu asiyenipenda mimi Yesu, yeye hayashiki maneno yangu.
Hana. Inasemaje? Aha. Yeye mpe.
Anayo.
Yesu anasema mtu asiyempenda hashiki maneno ya nani?
Yake.
Kwa kuwa wewe hujayashika maneno yake anayosema mumfanye Mariamu mama wa Mungu, maana yake umpendi nani?
Nampenda Yesu.
Umpendi?
Hapana.
Kama unampenda, aya gani Yesu aliyosema Mariamu mfanye mama wa Mungu? Mimi nataka moja, moja tu.
Zipo mwalimu, lakini mada hii tumekuja kuingilia nyingine.
Ibada ni ile ile.
Zipo. Mimi naweza nikasema ilikuwa
Mada ni ile, tunatafuta masanamu. Wewe ulitaka utugaie sie masanamu. Kwa kuwa imesemwa kwenye Qur'ani, mmemuona Lata, Uza na Manata mungu wenu mwingine watatu. Wewe ukasema hawa masanamu miungu yenu nyie. Kumbe aya inamalizia inasema waliowafanya hao ni majina tu waliopewa na baba zenu nyinyi ambao mmemwacha Mungu wa kweli. Waislamu hatujamwacha Mungu wa kweli, tunamwabudu Mungu wa kweli, na hawa kina Lata, Uza na Manata tunakuta ni masanamu, na tukagundua jambo kwamba nyie moja ya masanamu mnaoyatukuza ni Bikira Maria.
sawa. Sasa ngoja na mimi nikuchukulia hapo hapo. Ingekuwa nyinyi hamuabudu masanamu, kitu gani kinachowapeleka Maka na ni kitu gani kinachofanya misikiti inakuwa inageukia Maka? Maka kwani kuna nini? Mungu yuko Maka?
Vizuri vizuri, hilo swali lako zuri, lakini hili linaingia kwenye B kwamba ukituambia kitu gani kinatupeleka Maka.
Naam. Naam.
Kwa nini tunaelekea Maka? Sisi tunaelekea Maka kwa sababu Biblia imesema tuelekee huko. Misikiti yetu inaelekea Maka kwa kuwa Biblia imesema hivyo, ndio maana tunaelekea kwa huko. Pacha kama palivyo, kipataka tutaingia, lakini kwanza aya gani Yesu anasema mumfanye Bikira Maria kuwa mama wa Mungu?
Mwalimu, kwanza mimi ungenipa hiyo. Kwa sababu mimi najua kinachoabudiwa Maka ni sanamu.
Maulana Muhammad. Mpe microphone. Mpe microphone. Nadhani Mkumba ile swali umelimaliza. Tuingie katika kipengele B.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Tuingie katika kipengele B ambacho kimezalika sasa hivi. Yule bwana anasema kwamba kule Maka nyinyi Waislamu mnaabudu sanamu. Kwanza unapozungumza kitu kwamba mnaabudu kitu fulani, ina maana kwamba una evidence. Kwanza tunaomba ushahidi wa kututhibitishia kwamba Waislamu wanaabudu sanamu Maka. Maana wewe umetuambia mwenyewe kwamba kule kuna sanamu ya Bikira Maria. Sisi tunakwambia Waislamu watuabudu sanamu. Sasa kama wewe unasema kuna kuabudu sanamu, mpe microphone tuthibitishie Biblia hiyo hapo na Qur'ani hiyo hapo.
Shika mkono.
Kwa kuwa Biblia, kwa kuwa Qur'ani hii haikuweza kuandika historia za kuhusu Hajarul Aswad, kwa hiyo ningeomba unipe nafasi kesho nitafute kitabu hicho na kuletea hapa, tunasomeana, tutaona watu wanavyoiabudu Maka, hilo jiwe wanavyolizunguka, wanavyolisujudia,
Usituambie. Mpe microphone. Mpe microphone. Kwanza nakwambia usio na kawaida ya kuzungumza vitu ambavyo huna ushahidi navyo. Sasa wewe weka ahadi hapa kwa Waislamu kwamba kesho utatuletea kitabu cha kuja kuthibitisha kwamba Waislamu wanaabudu sanamu. Sawa? Mpe microphone.
kuabudia lile jiwe,
Iwe jiwe, iwe sanamu, iwe dude lolote unaolijua wewe, hata ikiwa tambara, uje utuonyeshe tu kwamba kwa mujibu wa andiko hili hapo Waislamu wanaabudia jiwe, kwa mujibu wa andiko hili hapo Waislamu wanaabudia kibwengo, wanaabudia. Utakuja kututhibitishia ni kweli?
Yani kuhusiana na lile jiwe, kinachotokea pale kwenye jiwe.
Iwe jiwe, hebu sikiliza.
Naam. Naam.
Liwe jiwe, iwe kokoto, iwe chuma, liwe plastiki, utakuja kututhibitishia kwamba Waislamu wanaabudia sanamu, sawa?
Kuhusu lile jiwe nitaleta.
Ambalo ni sanamu, sawa?
Sijui kama ni sanamu, ila najua linaitwa Hajarul Aswad kwa kitabu kinavyoeleza.
Sasa hebu ngoja. Unazungumza Waislamu wanaabudia jiwe au Waislamu wanaabudia sanamu? Mbona mimi sikuelewi?
Hapana, sisi tulikuwa katika mambo ya kuabudu tulikuwa hatupo, bali tulikuwa kwenye Bikira Maria. Nikamwambia wewe unashangaa Bikira Maria.
Mpe microphone msomaji, mpe microphone. Nadhani swali la msingi la Qur'ani sura ya 53 ya 16 limemalizika. Sasa kama kuna hili la ziada ambalo nataka kuja kuwathibitishia kwamba Waislamu wanapogeukia Maka wanaabudia jua, sijui wanaabudia jiwe au wanaabudia sanamu, nakupa nafasi. Sisi ndio Waislamu wenyewe. Ukiwa na ushahidi huo ukija kututhibitishia hapa, ni kwamba tayari umeshapata pointi ya muhimu kabisa, tena utakuwa umetoa siri kubwa ambayo pengine hata mimi nilikuwa sijui, japokuwa ni mwenyekiti, na itakuwa ni sababu ya mimi kukufanya kuwa kiongozi wangu. Na naomba na wahadhiri vile vile, yule bwana kesho akija akituthibitishia kwamba Waislamu kumbe kule tunapokwenda, wanapokwenda Maka kule, si tuko Tanzania, maana hatujui anakotokea Maka, lakini ndugu yetu ni msomi, kasoma yule, na inawezekana hata huko Maka kafika, Au kasoma vitabu vikubwa vikubwa ambavyo mimi na wewe wahadhiri hapa hatujavisoma. Kwa hiyo kesho ndugu yetu anatuwekea ahadi, atakuja kututhibitishia hapa kwamba Waislamu kumbe tunapogeukia kule Maka, tunapokwenda kumbe tunaabudiwa mjiwe kule. Sasa ndugu yangu, tunakupa zawadi, ukija kutuletea kitabu ukituthibitishia kwamba Waislamu tunaabudiwa jiwe, ama kwa hakika itakuwa ni sababu nzuri kabisa sisi Waislamu sote tuliokuwa hapa, hiyo ni sababu ya kuweza kutoka katika Uislamu. Kumbe sisi tunajua tunamwabudia Mungu, kumbe Mungu wetu ni jiwe. Ukituonyesha ushahidi huo, tutakuwa tayari kabisa kuweza kukufuata, na kesho utatupeleka kanisani ukatubatize kwa jina la Baba Ndumbwi, na la Mama Ndumbwi, na la Roho Mtakatifu Ndumbwi. Hamna matatizo, tutakwenda tu. Mpe microphone. Una swali lingine?
Ninalo 46:9 Qur'an.
Haya, uliza. Haya. Na kwa kweli mimi si kiroja mpya katika mtume, sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Sifuati ila yale yaliyofunuliwa kwangu.
Sasa mwenyekiti kashasoma, umeridhika?
Mpe microphone. Haya, hoja yako nini?
Mwenyekiti kashasoma, umeridhika?
Si ndio hiyo? Mimi si kiroja mpya katika.
Anasema hajasikia.
Haya, soma wewe.
Bismillahirrahmanirrahim. Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Sifuati ila aliyofunuliwa kwangu, na sikuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu ninayedhihirisha kila linalohitajia.
Hoja?
Mwenyekiti uwe fair, alafu unaangaliaga angaliaga, maana watu roho zina tuta
Au watu wa pembeni pembeni huko? Wala usio na wasiwasi. Huyu ataingia atakimbia mwenyewe. Aha, hoja yako nini rafiki yangu?
Mimi hoja yangu ilikuwa ndio hapo kwamba yeye ni mwonyaji. Yaani yeye sio mwongozaji bali yeye ni mwonyaji. Yaani anaonya tu basi.
Ndio nini sasa?
Yaani yeye anaonya. Sasa swali langu nikasema sio kwamba anaongoza tena bali anatuonya tu. Sasa nikataka kujua anatuongoza au anatuonya, na yeye akajieleza kwamba labda urudie kidogo.
ovyo.
Huyo ndo Mulu, hizo wewe akaandikiwa zote, wala usio na wasiwasi. Wewe soma.
Kweli huyu ndio Mungu, maana hiyo Mungu ndio unapeleka mu. Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi. Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na sikuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu ninayedhihirisha kila linalohitajia.
Aha.
Swali langu ndio hilo tu, lilikuwa kwamba vipi Muhammad anasema mimi si kioja, si kioja mpya katika mitume. Yaani inaelekea hapo labda ni kioja wa zamani labda. Haya.
Wewe unajua rafiki yangu unavamia vitu Mulu rafiki yangu ambavyo yani umepewa aya kusimamia hujui.
Naam.
Sasa ngoja nikufundishe.
Naam.
Mpe microphone msomaji. Wenzako wanapotoa swali hilo wao wanauliza hivi 46:9 Qur'an kwamba Muhammad anasema mimi si kiroja mpya katika mitume, sijui nitakavyofanywa mimi wala mtakavyofanywa nyinyi, sifuati ila yale yaliyofunuliwa kwangu. Wenzako wanauliza hivi, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na nyinyi Waislamu ndio mnamtegemea huyu Muhammad na ndio mnafanya kwamba ndio kiongozi wenu, lakini kwenye Qur'ani tunaona anasema yeye si kiroja mpya, hajui atakavyofanywa yeye wala mtakavyofanywa nyinyi. Ina maana kwa mujibu wa hii Muhammad hajui yeye atafanywa nini siku ya kiyama wala nyinyi. Ina maana hajui kama Muhammad atakwenda peponi au atakwenda motoni, hajui wala mtakavyofanywa nyinyi. Vipi nyinyi mnamfuata mtume ambaye hajui atakavyofanywa? Alafu wenzako wanaunganisha na Yohana 14:6, Yesu anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa hiyo Yesu anajua anakokwenda wapi, na ndio maana amesema anakwenda kwa Baba, mtu aende yote kwa Baba isipokuwa kwa njia yeye. Vipi nyinyi Waislamu mnamfuata mtume ambaye hajui atakavyofanywa? Ndio wenzako wanavyouliza. Sasa wewe unasimama kiroja kiroja kiroja, mwisho wake utataja kireja mara sambusa, tutakuwataja hatujakuelewa. Inshallah Waislamu, sasa hivi tutakwenda kuswali, alafu baadaye tutakuja kusimama na ndugu yetu Mulu kwa ajili ya kuja kumalizia swali hili. Kama atakuwa kauliza kama alivyomtengenezea swali au anang'ang'ania swala la kiroja, tutajua baadaye inshallah. Ustadh Shah
Wa mwisho wa mwezi.
huyo mshahara huyo tunamjua kila siku yupo. Huyo mpe microphone kwanza mshahara.
Aya, mshahara, chukua microphone.
Rafiki yangu mshahara, na kuomba kidogo kwa kuwa wewe ni mzoefu na tunahojiana sana.
Nipo.
Kuna wengine wapya wapya kidogo, naomba utuvumilie tuweze kuzungumza nao, baadaye akimalizika utakuja tutazungumza naye ndugu yangu.
Sawa. Hamna tatizo.
Samahani rafiki yangu eh.
Hamna tatizo.
Haya, mgeuzie microphone. Yupo mwingine mpya muuliza maswali?
Naam, yuko mwingine ukiondoa huyo ambaye tulimwacha kabla ya salamu magharibi, yuko mwingine mpya.
Yuko pending. Naomba kidogo abadilishane viti kidogo, tumwangalie na huyo naye yukoje.
Yuko pendi. Naam, rafiki yangu kaa hapo white.
Kaa hapo kidogo Mulu, tumsikilize huyo, alafu unarudi tena.
Awe chomoka tu.
Tunapeana zamu, maana kuna nafasi ya maswali mawili kabla tujaingia.
Vuta rafiki.
Mgeuzie microphone. Karibu rafiki yangu.
Nimekaribia Sheikh.
Jina lako?
Mimi naitwa Twaha Daudi.
Twaha Daudi.
Naam.
Dini yako?
Ni Muislamu.
Haya basi mpe microphone huyo. Haya wewe kaa huko pembeni, aingie mwingine. Wewe Muislamu, sehemu za kuuliza ziko nyingi, au pengine Ahmadia. Kama Ahmadia basi naweza tukacheza naye. Kama wewe Ahmadia utasema tu baadaye, utamwambia msomaji mimi Ahmadia, maana Ahmadia kafiri sio Muislamu. Na au ukiwa mtu raka mbili si Muislamu vile vile kafiri. Kama wewe ndio miongoni katika hao wawili basi utasema, utamwambia msomaji kwamba mimi raka mbili, mimi Kadiani na Ahmadia, tuanze kutambaa na wewe. Tuna matatizo. Hamidu anasemaje Ahmadia?
Baba, ngoja ni mmoja kwanza.
Haya mmoja. Hata thana hajafika na kuja kupotosha watu kuswali raka mbili, uvivu tu. Aha.
Naam, yuko sawa sawa, yuko na problema kubwa.
Ana probleme eh?
Naam, sasa anasema tu continue alafu baadaye kama ikiwezekana tutampatia microphone.
Haya mgeuzie rafiki yetu Molo.
White.
White man.
Naam.
Molo,
Naam.
ulikuwa umetoa Qurani sura 46 aya 9.
Naam.
Sasa tunahitaji hoja yako ya msingi katika aya hiyo ni nini, ili nikupe mtu uweze kuzungumza naye.
Hoja yangu ilikuwa ni vile vile. Inakuwa vipi tumfuate mtu asiyejua anakokwenda na wakati yuko Yesu?
Sasa hili swali nimelitengeneza mimi, yeye ndo kaja kalivamia. Yeye mara kwanza alisema tu 46:9 ajui atakavyofanywa sijui nini, si kiroja mpya. Yeye akasimama, kwa nini kiroja? Kwa hiyo ndugu yetu sasa amebadilisha swali. Anasema kwa nini tumfuate Muhammad ambaye hajui atakavyofanywa? Inshallah swali hili atajibu Dr. Sule.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mpe mic ndugu yetu.
Naam.
Naam, amani ya Bwana Mungu iwe pamoja nawe.
Pamoja na
Amen. Hebu rudia hiyo aya alafu uulize swali vizuri.
Naam, wewe mfundi mitambo acha kuvuta hayo. Unanipa shida huku mimi. Ukiona vipi sogezeni tu kwa amplifier. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sema mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakafanywa mimi wala mtakafanywa nyinyi. Sifuati ila yaliyofunuliwa kwangu, na sikuwa mie lolote ila ni mwonyaji tu ninayedhihirisha kila linalotajiwa.
Mpe mic. Aya hiyo ina pointi 4. Ina subtopic ngapi?
4.
4. Ya kwanza, yeye si kiroja mpya katika mitume. Ya pili, hafanyi ila lile analofunuliwa. Ya tatu, hajui atakavyofanywa yeye wala sisi isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na ya nne, yeye ni muonyaji tu. Nini sasa katika hizo pointi 4 unataka kujua?
Ya kwanza na ya tatu.
Ya kwanza inasemaje?
Mimi si kioja mpya.
Unajua Kiswahili vizuri?
Ndio.
Nini maana ya kiroja?
Kichekesho.
Kwa hiyo kiroja maana yake ni kichekesho.
Ndio.
Kwa hiyo Muhammad anasema yeye si nani?
Si kichekesho mpya.
Kwamba hakuja kuchekesha watu. Yaani kama ulikuwa unakaa unafikiria Muhammad yeye kazi yake kuja kuchekesha watu kwa kufanya mazingaombwe, yeye si kiroja mpya kilicholetwa aje kuchekesha watu.
Hapana.
Ndio maana nasema mimi si kiroja mpya katika mitume. Yaani usije ukafikiria katika ile mitume ya wachekeshaji, yani yeye kaleta katika kundi la mitume lakini ni mtume mchekeshaji. Mungu anasema amwambie Muhammad, Muhammad aseme kuambia watu mimi si kiroja mpya katika mitume. Kwa hiyo Muhammad hakuletwa kwa ajili ya kuchekesha watu. Umenielewa vizuri kwanza?
Ndio.
Ehe, pointi ya tatu ikawa
Ajui atakachofanywa yeye wala wanaomfuata.
naam. Hiyo ni kawaida kwa nabii yoyote, kwa sababu nabii, pointi ya pili inasema hafanyi jambo mpaka afunuliwe na nani?
Mungu.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapomfunulia nabii, nabii ndio anafahamu siri ya nani?
Ya Mungu.
Kwa hiyo nabii anaweza kufahamu siri ya Mungu baada ya kufunuliwa na nani?
Na Mungu.
Nani leo anajua kiama kitakuwa lini? Yupo?
Amna.
Yesu alipoulizwa habari za kiama, si alisema hakuna ajuae, hajui malaika wala mwana isipokuwa nani?
Yeye
Yesu si aliulizwa habari ya siku ya mwisho?
alisema kabisa kwamba siku ya mwisho yeye anaijua. Akasema kwanza mimi ninawahubiria kwa maneno yangu na wasiyasikilize, ndio hayo hayo maneno yangu nitakayohukumu nao siku ya mwisho.
Yeye hata wale wasikie maneno yake wasiyafuate watahukumiwa nao siku ya mwisho.
Ndio.
Maana yake anajua ipo siku ya mwisho, lakini hajui siku ya mwisho ni lini, sawa?
Sawa.
Ndio maana akasema kwa habari ya saa ile na siku ile hakuna ajuae, si mwana wala malaika ila nani?
Mungu.
Kwa hiyo Bwana Yesu naye hata ile siku ya mwisho haijui, isipokuwa anajua ipo, lakini hajui itakuwa lini. Tuko pamoja?
Ndio.
Tumeelewana eh? Kwa hiyo mitume wote wa Mwenyezi Mungu hawajui siku ya mwisho itakuwa lini, isipokuwa tu wamefunuliwa na Mungu kutakuwepo na siku ya,
Mwisho.
lakini hawajui siku hiyo itakuwa ni siku gani. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Ndio maana Muhammad anasema sijui nitakavyofanya mimi wala nyinyi, kwa sababu habari ya siku ya mwisho ajuaye ni nani?
Ni Mungu.
Kwa hiyo Muhammad hakukosea katika aya hiyo kuambiwa na Mwenyezi Mungu aseme hivyo. Maana yake huo ndio ukweli wa mambo ulivyo.
Kwa hiyo
Kwani wewe bwana nani umesema jina lako?
Mungu.
Unajua Munu?
Ndio.
Bwana Munu, wewe unajua siku ya mwisho utafanywa nini?
Mimi siwezi kujua
Huwezi kujua. Kwa hiyo wewe hujui, Muhammad hajui. Anayejua siku ya mwisho tutafanywaje ni nani?
Bwana.
Ni Bwana Mwenyezi Mungu peke yake. Umeelewa?
Ndio.
Una hoja nyingine katika hili?
Katika hilo ninayo hoja.
Ipi?
Hoja ni kwamba ni kwa nini yeye Muhammad aseme hivyo, hali ya kwamba Yesu yeye anasema mimi ni njia, nifuateni. Nyumbani kwa babangu ninao makao mengi. Yaani Yesu anaonekana kuwa free, lakini Muhammad anaonekana kuwa kama yani yeye haelekei.
Labda mimi nikuelekeze kitu kimoja.
Naam.
Muhammad aliposema mimi sijui nitakavyofanywa wala mtakavyofanywa nyinyi, alikuwa anailenga siku ya mwisho.
Ndio.
Habari ya kumfuata hivi sasa na kusamehewa na kufanya mambo mema, Mwenyezi Mungu ameshaieleza hiyo katika Qur'ani sura ya 3 aya 31.
Ndio.
Mpe maiki msomaji.
Naam, 3:31 Al-Karim. 3:31 Qur'ani inasema. Naam, inasema sema ikiwa nyinyi mnampenda Mwenyezi Mungu basi nifuateni.
Mpe maiki. Mwenyezi Mungu anamwambia Muhammad aseme ikiwa tunampenda Mwenyezi Mungu tumfuate nani?
Muhammad.
Mpe huyo.
Mwenyezi Mungu atakupendeni
Mpe. Tukimfuata Muhammad kwanza tutapendwa na nani?
Mungu.
Mpe msomaji.
na atakughufilieni madhambi yenu.
Mpe. Tena tutasamehewa na nini?
Mazambi yenu.
Kwa hiyo tukimfuata Muhammad, Mwenyezi Mungu anatuhakikishia tutasamehewa nini?
Dhambi.
Kwa hiyo tayari Qur'ani imeshaonyesha kwamba yeyote anayemfuata Muhammad mbele ya Mungu anapata msamaha wa nini?
Wa dhambi.
Kwa hiyo mtu akipata msamaha wa dhambi anakwenda wapi?
Anaenda mbinguni.
Kwa hiyo sisi Waislamu kwa kuwa tunamfuata Muhammad na kumpenda tutaenda wapi?
Mbinguni.
Wewe unamfuata nani?
Lakini nisikilize kwanza.
Angoja kidogo. Wewe unamfuata nani?
Mimi namfuata Yesu.
Yesu Kabisa?
Ndio. Naam.
Dini yako dini gani?
Kristo.
Mkristo. Mkristo unamfuata Yesu.
Ndio.
Unampenda kabisa.
Ndio.
Wala huna shaka naye.
Hapana.
Akisema neno unalikubali.
Mwalimu niachie niongee kwanza.
Utasema akisema neno Yesu unalikubali?
Nalikubali.
4:25 Yohana.
4:25. Bwana Munyu anafurahi. Inasema 4:25 Yohana inasema, yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaje Masihi aitwaye Kristo,
Mpe maiki rafiki yangu. Rafiki yangu Bwana Munu.
Naam.
Bwana Yesu katika tembea yake alikutana na mwanamke kisimani.
Naam.
Yesu akamfundisha maneno matakatifu ya Mungu.
Ndio.
Yule mtu akiombana maji na nini, na kwa sababu yule mama alikuwa ni Msamaria, akafika mahala akamwambia Yesu, tuwajua yuaja nani?
Kristo.
Ewa, mpe msomaji.
naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
Mpe. Huyo Yesu akija ndio atatufunulia mambo.
Yote.
Kwa hiyo yule mwanamke anajua yuaja Masihi aitwaye Kristo ambaye atatufunulia mambo.
Yote.
Mpe huyo.
Yesu akamwambia, mimi ninasema nawe ndiye.
Mpe. Bwana Yesu alipoambiwa najua yuaja Masihi aitwaye Kristo, yeye ndiye atakayefunua mambo yote. Bwana Yesu akasema unayesema naye.
Ni yeye
Kwa hiyo Bwana Yesu amekubali kwamba yeye ndiye,
anayefunua mambo yote.
kwa jina anaitwa.
Kristo.
Kwa hiyo Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Sio nini? Munu. Munu.
Unajua mwalimu, naam, nakusikiliza mwalimu.
Munu, anisikilize kwanza Munu. Sikiliza kwanza Munu.
Naam, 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 naam.
Munu, mbona una haraka Munu?
Mimi nakusikiliza.
Anisikilize. Wewe unaitwa nani?
Naam. Naitwa Mulu.
Kwa hiyo Munu ni jina lako, sawa?
Ndio.
Na Yesu jina lake linaitwa nani jingine?
Kristo.
Kwa hiyo Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Sio nini?
Hapana. Kwani mwalimu, ngoja kwanza.
Hapana. Hapana.
Mwalimu, yani tatizo lenu ndio hilo. Sasa wewe unanipeleka tukatafute neno ambalo Yesu anasema mimi ni njia. Ina maana tukipata hilo neno mimi ni njia, turudi kwenye Qurani tuangalie njia ni nini. Tukipata ni dini, basi tutakuja kuelewana kwamba Kristo ndiye dini.
Kwanza kwenye njia tutakwenda.
Naam.
Kwanza tuzungumzie hapa.
Naam.
Andiko linaonyesha najua yuaja Masihi. Mwanamke anasema twajua yuaja Masihi aitwaye. Aitwaye. Ukisikia aitwaye ni nini?
Anaitwa
Ni maana yake kinachofuata kinakuwa na sifa ya nini?
jina
Jina. Aitwaye Kristo. Kwa hiyo Kristo ni jina la nani?
la Yesu.
Sio nini?
Ukisema dini mwalimu ni sawa na njia. Yaani nitakwambia ndio ni njia.
Njia, sawa sawa.
Naam.
Dini ni njia, sawa.
Ndio, ndio.
Dini ni njia, lakini Kristo ni nini?
Ndio. Ni njia ya kwenda mbinguni.
Kristo ni jina la nani?
La Yesu.
Kwa hiyo jina la mtu linakuwa dini.
Mwalimu tunabishana kitu kidogo tu.
Hatubishani, nataka tujifunze. Shika maiki ya kwako hiyo.
Naam.
Kwani jina la mtu ni dini?
Ndio maana mwalimu nikakwambia.
Hebu ngoja nikuulize kitu kimoja.
Naam.
Rais wa Jamhuri ya Muungano anaitwa nani?
Mrisho Kikwete
Ewa, dini anayo hana?
anayo
Kwa hiyo kuna jina na nini?
na dini
Yesu jina lake ni nani?
Kristo.
Lakini dini yake?
Yaani ukitafuta jina lake, jina lake anaitwa Bwana Yesu. Yaani anaitwa Bwana Yesu.
Kwa jina jingine?
Yaani ni Bwana Yesu.
Kwa jina jingine?
Ukija kwa jina la utendaji wake wa kazi ambalo ndiye Kristo, ndiye njia ya kweli na uzima wa milele.
Njia ni yeye mwenyewe, yale mafundisho yake, kwa sababu yanatupeleka kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa hiyo yale mafundisho yake yule mwenye jina la Kristo ndio anatufundisha, yanatufikisha kwa nani?
Kwa Mungu.
Lakini yeye mwenyewe jina lake linaitwa nani?
Yesu.
Jingine?
Si ndio ile jina lake mwalimu?
Jingine?
Mwalimu.
1:1 Mathayo
1:1 Mathayo inasema,
inasemaje?
kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Mpe kitabu cha ukoo wa nani?
Yaani andiko hilo linasema Kitabu cha ukoo wa Yesu ambaye
Hakuna ambaye, hakuna ambaye, rudia haya, hakuna ambaye. Munu unanichomekea hapo hapo. Munu
Unachomeka.
Hivi hivi tu.
Wacha kuchomeka chomeka. Naam, sehemu zingine hazichomeki. Inasema kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo.
Mpe Munu.
Naam.
Wewe unao ukoo?
Ndio.
Kwa hiyo ukoo wenu ni jina la ukoo wenu, sawa?
Naam.
Na Yesu Kristo, kitabu cha ukoo wa Yesu nani?
Kristo.
Kwa hiyo Kristo bado inawakilishwa kuwa ni jina la nani?
Ni la Yesu.
Ewa. Kwa hiyo Yesu jina lake anaitwa
Yesu Kristo.
Kwa hiyo ukimwona mtu anasema Mkristo, maana yake jina la dini yake inakuwa jina la nani? Yako hiyo unampaje maiki mwenzio? Munu vipi? Munu, Munu.
Mwalimu hapo. Yaani swali hilo unaliuliza inatakiwa turudi kwenye maandiko. Kwa sababu anasema mimi ndimi njia.
Ndio.
Maana yeye ni Kristo, njia, yeye ndiye dini ya kweli.
Ndio. Ndio. Unajua Munu kwa nini mimi nimekuuliza swali hilo?
Sikuelewa.
Mimi Munu nakupenda wewe umfuate Yesu vile alivyo.
Sawa.
Wewe Munu, mimi nakupenda umfuate Yesu vile Alivyo.
alivyo.
Na Munu kama utakaa utajifunza kitu utafahamu. Mimi naamini Munu wewe sio mbishi, wewe unataka kujifunza. Ndio maana umekubali kuvumilia na kukaa hapo. Au sio Munu?
Ni kweli.
Hebu tutoe mfano. Sasa twende katika mfano wa kawaida. Kwa mfano, Munu wewe ni Mkatoliki, ndivyo sivyo?
Ndivyo.
Ndivyo eh? Na umebatizwa kabisa kwa ishara ya maji ya msalaba katika paji la uso.
Ndio.
Umebatizwa kabisa.
Naam.
Na wewe ni mfuasi wa Yesu halisi Mkatoliki. Sawa sawa?
Kidogo.
Kidogo.
Naam.
Duniani kuna Wasabato, Waruteli, Anglikana na makanisa mengine mengi. Uongo kweli?
Wapo.
Sawa kabisa. Lakini makanisa yote haya yanafuata kitabu gani?
Bible.
Na watu wote hawa wanasema ni wafuasi wa nani?
Yesu.
Sasa swali linakuja, Yesu mwenyewe alikuwa Mkatoliki, Mluteri, Mwanglikana?
Kwani mwalimu, mimi naomba niulize, kwani Mungu alivyosema dini ya Uislamu, mbona ziko madhehebu mbalimbali?
Kwenye Uislamu hakuna madhehebu.
Yapo.
Hakuna.
Kuna madhehebu ya Shia na Suni.
Shia, ukisikia Shia, ukisikia Suni, ukisikia Shia maana yake ni kundi.
Naam.
Ukisikia neno Shia maana yake ni kundi. Ukisikia Suni wenye kunusuru dini. Haya ni majina tu. Na ndio maana Shia na Suni tunasali msikiti mmoja, tunakwenda kuhiji Maka mahala pamoja, tunatufu Alkaba mahala pamoja, tunafanya ibada pamoja. Niambie wewe, Mwanglikana anaweza kusali Roman Catholic?
Hawezi, lakini kuhiji tunahiji pamoja.
Mnahiji wapi? Maana Mwanglikana makao makuu yake yako Uingereza, Wakatoliki yako Vatikani. Mnahiji wapi?
Sisi tunahiji Israeli.
Mnahiji wapi?
Israeli.
Kwa nani?
Ambapo ndio makazi ambayo Yesu alikuwa.
Sasa swali, kati ya Waanglikana na Wakatoliki Yesu alikuwa kanisa gani? Maiki yako hiyo unampaje msomaji Munu?
Mwalimu ananiuliza maswali ambayo yako nje ya uwezo wangu.
Mimi najua. Mimi najua. Unafikiri hayo yako nje ya uwezo wako hayo. Hayo yako nje ya uwezo wako. Najua sana. Maswali magumu mpaka Munu hawezi sasa. Munu.
Naam.
Munu.
Naam.
Kwa hiyo mimi nimekuuliza maswali haya, nia yangu ni kutaka kukuonesha ni kwa kiasi gani nakupenda. Umenifahamu?
Sawa.
Wewe unaipenda kweli dini na una nia njema.
Ndio.
Sasa tuache mbali ya Yesu sasa.
Naam.
Waanglikana, Wakatoliki, Waruteri, Wasabato na makanisa mengine yote si yanafuata kitabu, mwongozo wake si ni Biblia?
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Kwenye Biblia kuna mahala Mungu kataja Ukatoliki, Uruteri na Uanglikana?
Hapana.
15:13 Mathayo Mtakatifu.
Naam, 15:13 Mathayo Mtakatifu inasema 15:13 inasema, naam, Akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa.
Mpe Munu.
Naam.
Bwana Yesu anasema kila fundisho lisilofundishwa na Mungu litafanyaje?
Litaondolewa.
Kwa hiyo hapa duniani ukifanya jambo lolote ambalo kwenye Biblia halimo, mbele ya Mungu linafanywaje?
Linaondolewa.
Mpe msomaji.
Waacheni hao, ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Mpe Munu.
Naam.
Bwana Yesu anasema kila pando lisilopandwa na Mungu wa mbinguni hilo litang'olewa.
Naam. Naam.
Waacheni hao wenye kutengeneza mafundisho yasiyo na ya Mungu, hao ni viongozi vipofu wa vipofu, sawa?
Ndio.
Na kipofu akimfundisha kipofu mwingine kwa fundisho lisilo la Mungu, hao wote wataingia wapi?
Shimoni.
Kwa hiyo ukiona maandiko hayataji jambo na wewe unafuata jambo hilo, mtakwenda nalo wapi?
Shimoni.
Kwa hiyo wewe umekiri kwamba kwa mujibu wa Biblia Mungu hajataja madhehebu ya Kianglikana wala Kiruteli, sawa?
Ila nimefuata siku aliyoitoa Jumapili, ndio aliyoitoa na ndio naifuata.
Sasa swali, Mungu kataja Jumapili ni siku ya ibada kwenye Biblia?
Naam. Ndio Wakorintho wa kwanza 12:1 hadi 2.
Mpe asome
Na Wakorintho wa kwanza 12:1 hadi 2. Wakorintho wa kwanza
11:2, Jumapili siku ya ibada.
una keseli 16 tena eh? Naam, anasema tu keseli, twende 16.
Imo kucancel, kompyuta inagoma wakati mwingine.
Yeah. Ukichukulia kwamba mheshimiwa ana kamuongozo hapa. Naam, inasema sawa, kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni vivyo. Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isifanyike hapo nitakapokuja. Nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakaowachagua wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu. Na kama ikifaa niende na mimi, watasafiri pamoja nami.
Mwalimu, siku hiyo ndio ambayo mimi naifuata. Siku ya kwanza ya juma,
Ni juma ngapi sasa?
Jumapili.
Umejuaje?
Si mwongozo mwalimu.
Umejuaje? Maana haijaandikwa hapo Jumapili, imeandikwa tu siku ya kwanza ya juma.
Ndio ambao wazazi wangu wanaenda, wazazi wangu waliopita zaidi wanaenda.
Umejuaje kama ni siku ya kwanza ya juma ni Jumapili? Munu ayako hiyo maiki. Munu, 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 tuiache hivyo hivyo siku ya kwanza ya juma.
Mwalimu naomba Naam. Naam.
Hoja yangu ya msingi ilikuwa umesema kwa mujibu wa Biblia haujatajwa Uanglikana, Uruteli wala Ukatoliki, sawa?
Ndio.
Wakati huo Yesu anasema mtu yeyote anayefanya fundisho lisilokuwemo katika Biblia litafanyaje?
Taondolewa.
Kwa hiyo hao wote wanaofuata madhehebu hayo kinyume na Biblia, fundisho hilo litafanywaje?
Tatolewa
Kwa hiyo wale wote wanaofuata imani hiyo wataingia wapi?
motoni.
Wewe unapenda kwenda motoni?
Sipendi, ndio maana nafuata ya Yesu.
Njoo huku sasa katika Uislamu.
Mimi nafuata ya Yesu.
Yesu alikuwa Mwanglikana?
Hapana.
Kwa hiyo ukifanya itakuwa Yesu alikuwa
Yesu ndio kaanzisha, Yesu kaanzisha kanisa. Yesu kaanzisha kanisa mwenyewe.
Kaanzisha linaitwaje?
Kanisa. Kanisa hilo 11:20 Matendo.
Aya.
Naam, 11:20 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema
Huyu Munu kiboko.
kiboko
Yaani Yesu kaanzisha 11:20 Matendo, hiyo sina. Hiyo ndo nimesikia hapa hapa.
ndio ujifunze sasa.
Mshahara hiyo unayo hiyo? Hiyo huna hiyo.
Nayo msa.
Mshahara anacheka, anamuona mwenzake analamba kibano. Pole mshahara.
Naam, inasema Msala anasema huu ni mswada mpya kabisa uliofikishwa leo hii.
Hajawahi kusikia kwenye bunge hili jipya la Mwai Kibaki.
Hajasikia kabisa.
Basi atamjua Odinga leo.
Naam. Nasema lakini baadhi ya hao walikuwa watu wa Kipro na Kirene, na walipofika Antiokia wakasema na Wayahudi wa Kiyunani, wakihubiri habari njema za Bwana Yesu. Mkono wa Bwana ukawa pamoja nao, watu wengi wakaamini, wakamwelekea Bwana.
Tayari?
Endelea.
Mpaka ngapi?
Mheshimiwa Munyu, mpaka ngapi? Anasema niendelee tu mpaka atakaposema basi.
Munwe, tutapoteza muda. Mpe mic. Unataka andiko gani? Taja tu andiko tutakusaidia.
Hapana mwalimu, andiko hilo linasema kwamba kanisa lilianzishwa Antiokia. Kwa hiyo mimi nafuata kanisa ambalo kaanzisha Yesu.
11:25 Matendo.
Naam.
11:25 Matendo. Mimi nakusaidia. Wewe Munu ukiona haya yamekutoka niambie, mimi nitakusaidia.
Naam, hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Aha.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na kuwafundisha watu wengi, na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Aha. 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 Mpe Munu. Ndio hiyo.
Naam, si umeshapata andiko hilo?
Sijapata. Swali langu kwanza na hilo jibu hata havifanani.
Wewe unataka Yesu na kanisa, si ndio? Sasa
Andiko hapo linasema nani huyo?
kanisa,
Andiko linasema Barnaba alitoka akenda Tarso kumtafuta Sauli.
naam. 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 Naam.
Kwa hiyo wanaoanzisha kanisa na kufundisha hapo ni Barnaba na nani?
Sauli.
Barnaba na Sauli, sio nani?
Habari za Yesu.
Habari za Yesu, haya maneno tutayaangalia baadaye. Kwanza wanaoanzisha kanisa hapo ni Barnaba na nani?
Mwalimu, naomba tusipoteze muda.
Hatupotezi muda
Naomba basi tuache hilo.
ili tuache. Twende jingine
Tuende swali lingine.
ili umetoseka hivi.
Hii swali mwalimu linahitaji elimu.
Eti takbir. Aya, mpe maiki msomaji. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bwana Munu kaamua kusema ukweli, na mimi nampenda Munu na inshallah tumuombee dua. Munu anaweza kuwa Muislamu muda si mrefu, kwa sababu anasema kaka, ili swali tuliache, hili swali linahitaji mtu mwenye elimu.
Amin.
Mimi utanibana bure kunipa mambo hata siyajui, mimi nimebebeshwa tu hii mizigo. Bwana Munu ametaka kuonyesha kuwa yeye ni mstaarabu na anajua anachokifanya. Na Bwana Munu, sasa mimi nataka nikupe faida dakika chache, halafu nitakupa nafasi ya kuuliza swali jingine. Faida yenyewe ni hii ifuatayo. Watu wengi huwa wanadhani kwamba Bwana Yesu ndiyo kaanzisha kanisa, lakini historia inakataa. Bwana Yesu ameishi katika nchi ya Yerusalemu kuanzia mwaka wa 4 BC mpaka 33 AD. Katika kipindi hiki Bwana Yesu akiwa katika nchi ya Yerusalemu hakuna mambo ya kanisa wala Ukristo. Alipopaa mbinguni Bwana Yesu, baada ya kupaa mbinguni miaka 14 baadaye, ndipo sasa ikikatokea hiki kilichotokea. Bwana Paulo pamoja na Barnaba wakaenda Tarso, wakakaa kwa muda wa mwaka mmoja, wakawa wanakusanya watu na kuwafundisha Ukristo. Na wanafunzi walipokubali mafundisho yao, ili ifike mahala waende sambamba na kile wanachokitaka, ndio ili jamii iweze kukubali kuwa mafundisho yao ndio yale ya Yesu, wakawabatiza jina, wakawaita Wakristo. Lengo la Paulo na Barnaba kuwaita wanafunzi wa Kristo ni kutumia nembo ya Bwana Yesu ili kuhakikisha kundi litakalokuwa linafuata mafundisho yale likiri na kufahamu kuwa Bwana Yesu ndiyo mwenye asili ya mafundisho hayo. Sasa swali linakuja, Bwana Yesu mwenyewe alisemaje baada ya kuondoka kwake juu ya mafundisho haya?
Mathayo 24:1-6. Sikiliza kidogo.
Mathayo 24:1-6 inasema,
Naam.
Yesu akaenda zake, akatoka hekaluni. Wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu.
Simama kidogo. Maneno haya Bwana Yesu anayasema mwaka wa 33 AD. Bwana Yesu katika siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, kama inavyotajwa ndani ya Qur'ani katika sura ya 7 aya 63 na 64, Mwenyezi Mungu anaonesha nini kinafanyika pale kupitia kwa Yesu. Andiko linasema baada ya Yesu kufanya ibada katika hekalu, kisha akatoka. Alipotoka wanafunzi wake wakamwendea, wakawa wanamuonyesha ubora wa majengo ya hekalu, namna yalivyojengwa kwa kutumia mawe na lami. Yesu alipoyaona akasemaje? Endelea.
Naye akajibu akawaambia,
Bwana Yesu akajibu akawaambia wanafunzi wake baada ya maneno hayo akasema,
hamyaoni haya yote?
hivi nyinyi wanafunzi wangu hamyaoni haya yote?
Amini nawaambieni,
Bwana Yesu akasema, amin amin nawaambieni,
halitosalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomolewa.
halitabakia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo jiwe hilo halitavunjwa.
Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
Bwana Yesu baada ya kusema maneno yale na kutabiri kuvunjwa kwa hekalu la Suleimani ambalo lilijengwa baadaye baada ya wanafunzi, baada ya Mayahudi kurudi Babeli katika ule utawala wa Babeli walipochukuliwa na huyu mtu aliyekuwa akiitwa Nebukadreza, baadaye wakarudishwa katika nchi ya ahadi, wakaishi kule, wakalijenga tena hekalu kwa mara ya pili. Bwana Yesu anawatabiria kwa kuambia halitabakia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Endelea.
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
Basi wanafunzi wa Bwana Yesu baada ya kuambiwa maneno yale katika eneo la hekalu la Suleimani au msikiti wa Baitul Maqdis, wakamwendea kwa siri Bwana Yesu alipokuwa ameketi juu ya mlima wa Mizeituni ili wamuulize maswali. Endelea.
wakisema,
Wanafunzi wake wakamwambia Bwana Yesu,
tuambie Bwana,
Bwana Yesu, hebu tuelekeze, maana maneno uliyosema kule ni makubwa.
mambo haya yatakuwa lini?
Bwana Yesu akaulizwa na wanafunzi wake, zile habari ulizotuambia juu ya kuvunjwa hekalu takatifu nyumba ya Mungu yatakuwa lini? Endelea.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Lakini pia utuambie nini dalili ya kuja kwako na nini dalili ya mwisho wa dunia. Maswali mangapi kaulizwa? Matatu. La kwanza wanataka wafahamu hekalu litavunjwa lini. La pili wanataka wafahamu Yesu atarudi lini. La tatu wanataka wafahamu nini siku ya kiyama itakuwa. Endelea.
Yesu akajibu
Bwana Yesu sasa akajibu maswali hayo matatu kwa ufasaha ili watu waweze kufahamu.
akawaambia, angalieni
Akawaambia, angalieni. Anaanza kwa kuonya, angalieni. Kuangalia kwa hapa si kwa macho, kuangalia kwa kutumia akili. Yani utakachofundisha chochote juu ya mafundisho haya matatu mlioniuliza, yapembueni kwa kina kwa kutumia nini? Akili. Bwana Munu, na wewe angalia, sikiliza vizuri mdogo wangu. Endelea.
mtu asiwadanganye,
Asije mtu akawadanganya. Bwana Yesu anasema angalieni mtu asije akawadanganya. Yani kuwe ni makini na mafundisho ya watu yasije yakawadanganya. Yasitudanganye nini?
kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu,
Bwana Yesu anasema siku za mwisho zikikaribia, makundi na makundi ya watu yatakuja kwa kutumia jina la Yesu. Na makundi haya yatakapokuwa yanakuja, yatakuwa yakisema, yatasemaje?
mimi ni Kristo.
Yatafundisha kwamba Yesu ni nani? Kristo.
Nao
Na kwa kusema hivyo kuwa Yesu ndiye Kristo,
watadanganya wengi.
makundi hayo yatadanganya watu wengi. Sallu ala nabi.
Allahumma salli.
Kwa hiyo Bwana Yesu anatufundisha kwamba nyakati za mwisho zikifika, makundi ya watu yatafundisha Yesu ndiye Kristo, na kwa kusema hivyo mamilioni ya watu watadanganyika. Tayari bado. Sasa maneno haya aliyatamka Yesu mwaka 33 AD. Lakini miaka michache baada ya Bwana Yesu kupaa mbinguni, Bwana Paulo akaja kwa staili hii ifuatayo. Matendo 18:5.
18:5 inasema, hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Makedonia,
Naam. Hata Sila na Timotheo walipoteremka kutoka eneo la Macedonia.
Paulo akasongwa sana na lile neno,
Unaona, Paulo alipokuwa katika mji wa Yerusalemu akiwafundisha Mayahudi habari ya Injili, baada ya kupata mafunzo na kuwatengeneza watu kule Tarso kwa mwaka mzima, amekaa anataka kufundisha fundisha kabla hajaenda kufundisha kule. Bwana Paulo alipokuwa ameketi katika Yerusalemu, Sila na Timotheo walipoteremka kutoka Macedonia kuja katika nchi ya Yerusalemu, Paulo akawa anakereketwa na lile neno katika nafsi yake. Neno gani?
akiwashuhudia Wayahudi ya kwamba
Bwana Paulo alikuwa akiwashuhudia Wayahudi kwa kusema
Yesu ni
Kristo. Bwana Paulo alikuwa anawafundisha Wayahudi Yesu ndiye nani? Kristo. Kule tumeona kwamba Bwana Yesu anawatahadharisha watu, anasema angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakifundisha mimi ni nani? Ni Kristo. Na hawa watakaofundisha hivyo watawadanganya watu wengi. Hapa Paulo na wenzake wanafundisha Yesu ndiye Kristo. Wayahudi walikubali. Endelea.
Walipopingamana naye Paulo
Wayahudi waliposikia wanafundisha Yesu ni Kristo na Yesu ashapewa onyo juu ya maneno hayo, wakafanyaje? Wakapingamana naye. Wayahudi wakasema mambo ya kutuambia Yesu ni Kristo hiyo ni dhulma na ni haki ya Mungu, hatuwezi kukubaliana kumwita mwanadamu kuwa ni Mungu kwa lugha ya kwenu. Endelea.
akakung'uta mavazi yake,
Bwana Paulo sasa kutokana na hasira akachukua mijoho yake akaikung'uta puku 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 puku. Aha.
akawaambia,
Akawaambia Mayahudi wanaopinga kuwa Yesu si Kristo, aha,
damu yenu na iwe juu ya vichwa vyenu,
basi dhambi zenu zikae juu ya vichwa vyenu.
mimi ni safi.
Mimi ni mtu safi.
Tangu sasa nitakwenda kwa watu wa mataifa.
Kama nyinyi hamtaki, basi mimi nitakwenda kuwafundisha watu wasiofikiwa na Yesu na neno hili watalikubali. Kwa hiyo Bwana Paulo anaondoka katika mji wa Yerusalemu, anaahidi kuenda kwa watu wa mataifa kuambia kwamba Yesu ndiye nani? Ndiye Kristo. Akasafiri akaenda katika mji wa Tarso, akakaa pale, akaanza kufundisha yeye na Barnaba na kundi lililokubali mafundisho yao wakaitwa nani?
Wakristo.
Wakristo kwa mara ya kwanza hapo Antiokia. Kwa hiyo watu wamekuwa Wakristo kupitia mdomo wa Paulo, wakati Yesu ameonya watu wasiitwe nani? Wakristo. Ndio maana unakuta kwenye Biblia huwezi kuona aya Yesu alikuwa Mkristo kwa maana ya Muanglikana, Mruteli, Mpentekoste au madhehebu mengine. Kwa mfano, leo kuna madhehebu mengi duniani. Ukiangalia Roman Catholic ni dhehebu lililoanzishwa zamani sana. Wanahistoria wanasema kitengo hiki kimeanzishwa mwaka 447 AD. Baada ya kuanzishwa kitengo hiki ndio kasababisha kupatikana kwa kuvunjika kingdoms 10 kutoka katika dola ya Roman Empire, dola ambayo ilikuwa inaongoza shirika na mataifa 10 ya Germany, Italy, France, Spain, Portugal, England, Switzerland, Peru, Austria na Vogats. Nchi hizo 10 zilikuwa zinatawala shirika pamoja na dola ya Kirumi. Warumi walipotengeneza kitengo cha Roman Catholic, nchi hizo 10 zikajiondoa, zikasema hatuwezi kuingiza dola hatuwezi kuingiza mila ya kidini katika dola ya kiserikali. Walipofanya mambo hayo, tendo hilo likafanya Wakatoliki ama Warumi wakati huo dola Roman Empire itenge makundi mawili. Kwa upande wa imani wakatengeneza kitengo chao cha Roman Catholic, wakawatia askari kanzu wao humo, wakafanya kazi juu ya kutafuta siri za watu, na kwa upande wa serikali dola ikatawala kama dola. Ndio maana ikafikia mahala Ilipofika mwaka 1054 Greek Eastern Orthodox wakajitoa katika kanisa hilo na wao wakaanzisha kitengo chao. Lakini pia haikutosha, mtu mmoja aliyeitwa Martin Luther aliyekuwa mtawa wakati wa Mtakatifu Augusto, huyu alikuwa ni Mjerumani, tarehe 31 mwezi wa 10 1517 BCAD akajitoa katika kanisa Katoliki, akaanzisha kanisa lake likalitwa Lutheran, akagongemelea mambo 98 ambaye yeye alisema hayo ni dhulma na hawezi kukubaliana nayo. Wakatoliki wakamtangaza kuwa mzushi na anatakiwa akamatwe, achomwe moto na auawe. Lakini pia hali ikaenda hivyo. Ilipofika mwaka 1845 Ellen G. White katika mji wa Michigan katika nchi ya Marekani akaanzisha kanisa linaloitwa Seventh Day Adventist Church. Lakini sivyo hivyo tu, Mfalme Henry wa saba mwaka 1937 akaanzisha kanisa 1537 akaanzisha kanisa linaloitwa Anglikana, Anglo-Saxons, kabila la Mfalme James kiasili kutoka katika ukoo wa Malkia Elizabeth, ambao wao waliandika mikataba mitatu na Wagiriki, na hii lazima iende kwa serikali ya Uingereza. La kwanza, kisiwa chao kiitwe kisiwa cha Kianglo-Saxons, kisiwa cha amani. Ndio England inapatikana pale, kwa sababu kiasili kisiwa kile kiliitwa Injililand, baadaye kikabadilika jina kikawa England. Neno England linatokana neno Injililand, kisiwa cha habari njema. Lakini ile imani ya dini wanaoifuata ikawa kabila Mfalme James inaitwa Anglikana, ni neno linatokana na neno Anglo-Saxons. Lakini pia sharti likatolewa, mtoto yote anayetoka katika ukoo wa Malkia Elizabeth kutoka kwa huyo Henry wa saba na huyo King James, ambao wao na kina King George baadaye wakaja wakafuata, familia yote inayotoka hapo mume wake atoke Ugiriki, na ndio maana malkia wote waume wao ni Wagiriki. Huu ni mkataba uliofungwa baina ya Waingereza na Wagiriki. Siri yake ni ndefu, muda hautoshi. Haya ni baadhi ya makanisa yamejitoa, na mengine mengi yako zaidi ya milioni karibu saizi. Mengine yameanzishwa juzi, makao makuu yao yako hapo nchi za magharibi hapo Nigeria, mengine mengi, muda wa kueleza yote hatuna. Lakini ambacho nataka nikiseme kwa kifupi ni kwamba ndugu yangu, unapokuwa unafuata kanisa lolote utakuwa bado hujafuata imani ya Yesu. Na sisi Waislamu Yesu tunamkubali. Yaani Yesu sisi ni bosi katika Uislamu. Asije mtu akadhani si Yesu hatumuamini. Yesu sisi tunamuamini, lakini hatumfuati. Kwa sababu kuna kuamini na kufuata. Hatumfuati kwa sababu wakati wake wa utawala umekwisha, lakini tunaamini ni mtu mwenye mamlaka ya kiserikali. Kwa mfano, leo Watanzania wote tunaamini kwamba Bwana Nyerere alikuwa rais na ndiye baba wa taifa hili, si ndio? Kuna anayebisha Nyerere ya kuwa rais? Lakini wewe kama Mtanzania, rais wako sasa ni nani? Kikwete. Huwezi kusema Nyerere, japokuwa yeye ndio alishirikiana na wazee watano kutafuta uhuru. Kwa hiyo huyu Bwana Yesu alikuwa nabii, lakini kwa sasa unabii wake umekoma. Sasa ni unabii wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndio ule mfano niliotoa juzi wa watu wanaosafiri na basi, wanafika mahala wanatengana, abiria 46 katika abiria 56, abiria 28, 40 wanakwenda, 26 wanasema hatuondoke. Niliotoa mfano juzi. Nia yangu ni kutaka kuwakumbusha tu kidogo juu ya hili. Lakini Waislamu, kabla sijamkaribisha ndugu yangu kumpa swali la pili, naomba nitumie nafasi hii kufanya vitu viwili. Cha kwanza shaandaliwa na sasa hivi ataingia mtamboni, lakini naomba nifanye kitu kimoja. Ndugu zangu Waislamu, naomba vijana wangu wale pale nyuma tusimame tuzinyanyue hizi spika Waislamu waone. Ndugu zangu, shilingi 500, 600, 10,000, 20,000 mnazozikusanya ndio zimetufikisha hapo. Mmeona vyombo hivyo ndugu zangu Waislamu? Waislamu mmeziona hizo spika mpya kabisa, hizo bomba mbaya. Yaani hizo bomba zinakwenda mbali kuliko hizo tulizofunga sasa hivi. Na ukitaka advertise tunaweza tukakufanyia kesho. Ukifanya hapa mpe. Ni huko wapi huku? Huku mnahitaji huku. Kingugi karibu. Mbande sijui wapi huko hizo. Ndude zinakwenda kilomita 7-8. Tumswalieni Mtume. Mashine za kufa mtu hizo. Sasa tumenunua 6 na tumetiania hapa hapa Zakiem ndo tunaanza kuzifungua hapa hapa. Sema inshallah.
Hatugawani, hatugombani, hatukejeliani, tunafanya kazi pamoja. Hapa sisi abiria wote ni wetu hapa. Ukiwa TLP hapa ndugu yetu, ukiwa CCM tunakukubali, Chadema we sawa sawa tu, ukiwa Kafu karibu sana, ukiwa sijui ni CCR njoo kabisa. Yani hapa hatuna chama hapa, chama chetu ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ndio maana tumekaa hapa tunafanya vitu vya nguvu. Hapa sasa tuko katika chama kikubwa kuliko vyama vyote. Maana la ilaha illallah ni Hizbullah. Kwa hiyo wewe unakuwa jeshi katika jeshi la Mwenyezi Mungu na ni mwanachama katika wanachama wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tayari tushapata spika. Waislamu tunachotakiwa sasa simama kutoka ni kuonyesha kweli mmenielewa. Ni kuwa nguvu. Mimi nakuhakikishieni tutarudisha mihadhara ya mwaka 47. Kwenye kundi na wahadhiri wote, wahadhiri wale wakubwa, labda hapo kabakia Mazinge na Liko, labda na Luvanda, lakini vichwa vyote viko hapo nyuma. Yaani hapo hata ungekuja na Kifaransa, mtaalamu wa Kifaransa yupo. Sasa sikwambii Kifaransa, mpaka mtaalamu wa mazingaombwe yupo. Leo atakatwa mtu kichwa hapa alafu kichwa kiseme. Nyinyi mnasemaje Waislamu? Yaani kuonyesha kwamba hapa tumekaa kila idara. Yaani hata wanga si tunawashambulia wanga vile vile, wanafiki wanakwenda motoni. Wacheza mazingaombwe jiandaeni kwenda jikoni. Wewe unawadanganya watu kwa pesa. Hapa leo watu watagawiwa hapa 200,000, 300,000, kitaka hela hapa tutapata. Si mnapenda hela nyie? Tutazigawa vile vile. Lakini hizo hela za mazingaombwe usitumie, utakwenda motoni. Hapa tunataka tuonyeshe ukweli wa mambo. Tunaye hapa profesa mtaalamu, daktari wa vitu hivyo, katulia. Waislamu leo nasikia faraja kubwa sana. Pamoja na yote hayo, mmoja katika wanafunzi wangu wa siku nyingi sana yuko hapa nyuma. Alikuwa anafanya kazi nchi za nje. Ameingia juzi, jana juzi usiku ametokea nje ya nchi, ameingia hapa. Ni mmoja katika wanafunzi wangu waliomeza vitu vya historia. Tumswalieni Mtume. Na ninafurahi kwa sababu amekuja Tanzania, amekuja na kitu kinatisha, na mimi nitawapa hicho, tuseme inshallah. Alikuwa nje ya nchi. Mimi Waislamu wanawaambiaga katika wanafunzi, na mimi namshukuru Mungu na wengi, ukimtoa mwalimu Makwangu ambaye pengine kwa sababu yeye ni mwalimu wangu, yeye atakuwa kachukua wengi, maana na mimi mwenyewe nimo, lakini kwa wenzangu waliobaki na mimi kwa wanafunzi ninatisha. Bahati nzuri leo naye pacha wangu hapo, Ustadhi Imani Petero yupo, Kefa yule pale pembeni, huyo ndio pacha wangu. Enzi hizo kikao kwa Imani Petro hapa, Dr. Sule huko Makwangu huko Mkagile Buti hapo akipiti kitu
Kabunda pia umemsahau.
na Kabunda. Kabunda lakini wakati ule alikuwa bado mwanafunzi. Kabunda mpaka tunaenda Tabora alikuwa msomaji. Uongo Kefa? Alikuwa bado mwanafunzi. Kabunda si katika wahadhiri wa zamani, ila wewe kwa sababu mpya unamuona wa zamani. Si tunajua wahadhiri wa zamani kina nani shekhe. Alikadogo kaanza kula darasa kabla ya Kabunda. Alikadogo Kabunda yani hata kada huyo ninayemsema hapa ameanza kwenda darasani kabla ya Kabunda. Kabunda sio mzee wa Eliazeri, ana mambo makubwa sana na yeye. Tumsalieni Mtume. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, penda katika muhadhara huu tutatoa faida kubwa sana. Lakini naomba kabla kwanza sijazungumza chochote, nafsi yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anyooshe mkono pale alipo ajaingie katika Uislamu. Iokoe nafsi yako kwa kuingia katika dini ya haki. Nani yuko tayari anataka kuingia katika Uislamu? Bwana taa nipelekee huko kwenye mikono nitazame. Kama kuna mtu anataka kurejea katika imani ya Bwana Yesu, anyoshe mkono wake hivi sasa aseme mimi naomba niingie katika Uislamu, niko tayari, nimejifunza, nimeelewa. Nani yuko tayari anyoshe mkono pale alipo? Yupo? Hamjamuona? Basi inshallah Mwenyezi Mungu atafungua kifua cha watu hao, tuseme amin. Sasa wajibu tulionao sasa ndugu zangu Waislamu, Muhammad, Waislamu, kabla sijashuka naomba nifanye mambo mawili. Mtaniwia radhi, mimi mambo yangu yanakuwa mawili mawili tu. Mwingine jangwa la Arabu, ukiangalia katika nchi ya Hijaz, katika mji wa Makkah Mukarrama, hapo ndo alipozaliwa nani? Kipenzi Bwana Mtume Muhammadin.
Sallallahu alayhi wasallam. Siri iliyopo katika mashariki, kuna faida gani katika mashariki? Na Mwenyezi Mungu anapozitaja pande mara nyingi huanza na mashariki. Nini naanza mashariki? Mwenyezi Mungu anasema Rabbul Mashariki, Mwenyezi Mungu ni Mola wa mashariki nyingi, wa Rabbul Magharib, kujua uzito wa mashariki na kuelekea kwa mamake Yesu. Kitabu hiki kitakupa vitu. Tuseme wagala hawa ukikaa naye unamuua kama umesimama, unamtengeneza Isa ndani ya Qur'ani na Yesu. Kwa nini kaitwa Yehoshua? Kwa nini kaitwa Jezi? Kwa nini kaitwa Masihi? Kwa nini kaitwa? Basi kila jina na tafsiri kimeandikwa na teacher Ustadhi Ramadhani Suleiman Makwango. Kitabu kina vitu vikubwa sana. Kitapata kingine cha pili. Hiki kaandika mwalimu wangu, hiki kaandika mwanafunzi wangu. Pili, Mizani na Msikiti. Jina la kitabu kinaitwa Ukristo kwenye Mizani. Yaani kama ukiwa na kitabu hiki weshe, hata angekuja papa unampamjua kama kitabu hiki utapata vitu ambavyo huwezi kupata kitu hiki kwenye kitabu chochote vikiwa vimeunganishwa pamoja. Kwanza kwenye kitabu hiki utapata idadi ya mapapa na mambo yao. Tumswalieni Mtume. Kwenye kitabu hiki mwisho. Kwenye kitabu hiki utapata mambo ya Monday, Tuesday, Saturday, Wednesday, Saturday, Saturday. Kwenye kitabu hiki utapata Utatu Mtakatifu. Mbili ni chimbuko la Utatu Mtakatifu. Nani kaanzisha utatu? Kwa nini utatu upo? Utatu umeanza. Yesu kishapaa mbinguni zamani, utapata habari yake. Mpaka sasa wameshakubaliana kimsingi utatu hauna kazi, ni mipango ya upuuzi iliyopangwa na watu. Wanatheolojia kabla ya mkutano wa Nisea, utapata wanatheolojia kabla ya mkutano mwaka 321, mkutano uliofanyika katika mji wa Nisea uliopanga mambo 11 sikukuu ya Januari mpaka Desemba, miezi ya Januari mpaka Desemba na historia ya sikukuu ya Christmas. Kwa maana ilikuwa wapi, walikuwa watu wangapi, majina yao kina nani? Kitabu hiki kitakupa. Tumswalieni Mtume. Of Nisea ilifanyika, imeelezwa kwa kina. Alafu mkusanyiko juu habari ya utatu na mambo ya Kikristo yote utapata hapo. Na hapo kwenye ushuhuda hauna kibali wala mkuu wa msomaji wala mkuu wa polisi wa wilaya. Hapo mnapiga nyi wenyewe tukavu. Haya, hoja katika maandiko, hoja za kimaandiko zinasemaje Kristo kwa mafundisho ya Biblia? Haya mambo ya historia ya Januari, makanisa na vitu vyote ni kwa bahati mbaya vitabu vyenyewe viko 10 tu, na vitabu hivi nimeletewa mimi kama zawadi, na mimi nikamwambia nitawapa ndugu zangu 2, tuseme inshallah. Viko 10 tu, hivi haviendi kwa Amidu, hivi nitauza mimi mwenyewe hapo nyuma, kwa sababu vyangu nimeletewa watu 10. Msinijalie wala msinikimbie, msinikimbilie, watu 10 tu mniwie radhi, maana vitabu vyenyewe 10 na ndio vilivyo Islam. Mlipe 2000 hiyo kwa ajili ya uchapaji wa karatasi, apate nauli na matumizi mengine, elimu kubwa, na utakuwa mhadhiri wa kutosha, tuseme inshallah. Baada ya kusema hayo, naomba nitumie nafasi hii sasa kuomba dua. Ndio naomba dua. Sasa dakika 3 sasa bila dua si uongo. Dakika 3 kweli. Naomba niombe dua sasa kwa wale wote waliotoa. Inshallah Mwenyezi Mungu aangalie kila haja yao. Tuseme inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ihdina fiman hadaita wa afina fiman afaita wa tawallana fiman tawallaita wa barik lana min alkhair fima ataita wa qina ya rabbi sharra ma qadaita. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana kafir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahu ya Rabbi, mikono yetu tunanyanyua kwako Mwenyezi Mungu, hakuna anayeombwa isipokuwa wewe, muumba mbingu na ardhi. Ya Rabbi, nakuomba kwa kila kile ambacho Mwenyezi Mungu umekiumbia kheri. Mwenyezi Mungu tunaomba kwa baraka ya Kafu na Nun. Mwenyezi Mungu tunaomba kwa baraka ya Suratul Fatiha. Mwenyezi Mungu tunaomba kwa baraka ya Qur'ani yote. Mwenyezi Mungu tunaomba kwa baraka ya Suratul Tauhidi. Mwenyezi Mungu tunaomba kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu umekiletea kheri zako. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya usiku wa Jumanne. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya malaika wanaosimama usiku wa Jumanne. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa baraka ya viumbe wanaosimama usiku wa Jumanne. Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila ulichokipia kheri ya Rabbal Alamina. Ya Rabbi tunakuomba kwa baraka za mtume wako Muhammad. Ya Rabbi tunakuomba kwa utukufu wa arshi yako tukufu. Ya Rabbi tunakuomba kwa kila ulichokifanyia kila la kheri. Ya Rabbi fungua kwa kila haja kila mmoja wetu. Mwenye maradhi Mwenyezi Mungu muondoshee maradhi yake. Mwenye shida Mwenyezi Mungu muondoshee shida yake.
Asiyekubalika dua yake Mwenyezi Mungu mfungulie kubali. Mwenyezi Mungu, hakuna atakayeomba isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu, hakuna anayetoa isipokuwa wewe Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, tunakuomba kwa baraka ya kafu na nun. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka na siri ya kafu na nun. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka ya mhadhara huu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka ya wazee waliokaa hapa. Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa baraka ya watoto wasiofanya dhambi walio katika eneo hili.